Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, lakini vile vile unayetusikiliza kupitia Radio 1 na Capital Radio. Karibu sana katika kipindi cha Kipima Joto, bila kusahau wale ambao wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Juliet Robert, karibu sana leo katika Kipima Joto. Tuko katika sekta ya kilimo, tunaweza kusema tukijadili kuhusiana na viuatilifu. Umeshawahi kusikia kuhusiana na viuatilifu mtazamaji? Basi leo tunazungumza hapa kwa upana wake, tukiangalia kuendelea kukamatwa kwa viuatilifu feki sehemu mbalimbali nchini. Je, mamlaka husika za udhibiti zimeshindwa kutekeleza wajibu wake? Kuendelea kukamatwa kwa viuatilifu feki sehemu mbalimbali nchini. Je, mamlaka husika za udhibiti zimeshindwa kutekeleza wajibu wake? Kama umekuwa ukifuatilia taarifa za habari mbalimbali ikiwepo hapa ITV, tumekuwa tukiona katika maeneo mbalimbali wakulima wakilalamika kupewa viuatilifu feki ambavyo vimekuwa vikiwaongezea au vikiwasababishia hasara, kwa maana wanakosa mazao yaliyo bora ama saa nyingine kukosa kabisa. Lakini pia watu wakikamatwa hapa na pale katika mamlaka mbalimbali ikiwemo ulinzi na usalama, zile kamati za maeneo husika katika mikoa. Kwa tunajadili hilo, kwa nini imekuwa tunaona mara kwa mara. Na hapa basi, kwa kuwa tunazungumza kuhusiana na mamlaka zinazohusika na kudhibiti kama zimeshindwa kutekeleza wajibu wake, studioni pia nimefurahi kwamba tunao wenye mamlaka ambao wanasimamia swala hili ambao ni Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu kwa maana ya TPHPA. Ninaye hapa Bwana Oshingi Shila ambaye yeye ni kutoka ofisi ya usajili na udhibiti hapo TPHPA. Karibu sana Bwana Oshingi. Karibu sana.
Asante.
Lakini vile vile yuko hapa Bwana Onesmo Kenneth ambaye ni katibu mtendaji kutoka CropLife Tanzania, wenyewe ni chama cha waingizaji, watengenezaji na wasambazaji wa viuatilifu hapa nchini. Karibu sana Bwana Onesmo.
Asante sana ndugu mtazamaji.
Asante sana. Vile vile ninaye Bwana Rafael Mwezi ambaye pia anatokea Mamlaka ya Afya ya Mimea, Mamlaka ya Udhibiti Afya ya Mimea na Viuatilifu kwa maana hiyo ya TPHPA. Kwa hiyo tutajadili kuhusiana na hilo hapa mtazamaji, na wewe kwa sasa unaweza ukatuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini baadaye pia tutakupa fursa ya kuweza kupiga simu hapa moja kwa moja kuuliza swali. Kwa hiyo kwa wale wakulima mjiandae kabisa. Kwa hiyo tutakayoanza kuzungumza baadaye, basi muweze kupiga simu kuuliza ili kupata majibu kutoka kwa mamlaka husika kabisa. Niwakaribishe tena.
Asante sana, asante sana.
Haya, tunaanza kukupimana joto. Tuanzie katika viuatilifu. Tunajua viuatilifu ni tunaweza kusema kemikali ama ni dawa zinazotumika katika kuua wadudu ama nini kwenye mimea. Mtaeleza vizuri nyinyi ambao ni wataalamu, ni kemikali. Tukianzia hapo, viuatilifu, kwa nini ni muhimu kuwa na viuatilifu na hasa kwa wakulima ambao wapo wanafanya shughuli zao shambani? Karibu Bwana Oshingi.
Ninashukuru. Viuatilifu ni muhimu sana duniani kote. Kwanza viuatilifu vinatumika. Hakuna nchi, hata nchi zilizoendelea, hakuna nchi ambayo inaendesha kilimo pasipo kutumia kemikali. Na kwa nini viuatilifu ni muhimu? Ni kwa sababu moja tu. Tuna visumbufu vya mimea na mazao mbalimbali, kuanzia kwenye ngazi ya kulima mpaka kwenye kuhifadhi. Kuna visumbufu mbalimbali. Na visumbufu hivyo ni wadudu na magonjwa. Na kwa kipindi kirefu njia mojawapo ya njia iliyoonekana ni sahihi kabisa ya kudhibiti visumbufu, wadudu na magonjwa waharibifu wa mazao na mimea ni kwa kutumia kemikali. Tafiti mbalimbali zimefanyika duniani zikagundua kemikali ambazo zinaweza kudhibiti vitu visumbufu. Na ndio visumbufu hizo vinadhibitiwa kwa kutumia viuatilifu, na tuna viuatilifu vya aina nyingi. Na kwa leo tunaongelea viuatilifu vya kudhibiti visumbufu vya mazao na mimea. Ingawa kuna viuatilifu vya mifugo.
Sawa sawa.
Lakini leo tutaongelea viuatilifu vya mimea na mazao. Ikimaanisha vinadhibiti visumbufu. Visumbufu ni magonjwa na wadudu waharibifu wa mimea kwa wakulima.
Na tukiangalia kwa sisi hapa Tanzania ni viuatilifu vingi ni tunatengeneza sisi wenyewe ama tunaagiza kutoka nje?
Zaidi ya asilimia 99 Tunaagiza kutoka nje ya nchi. Pamoja na kwamba kuna kila dalili za wawekezaji wa ndani kuanza. Kuna kila dalili. Mdau ataongea baadaye, lakini kwa sasa hivi zaidi ya 99% tunatoa nje ya nchi.
Kwa hiyo tunaagiza sasa hivi kutoka nje.
Kwa tunaagiza, tunaingiza ndani ili tuweze sasa kutumia. Na ndipo sasa mamlaka hii ya afya ya mimea na viuatilifu ilivyoanzishwa kwa swala zima la kudhibiti ubora wa viuatilifu vinavyoingia nchini kabla ya kumfikia mtumiaji wa mwisho ambaye ni mkulima pamoja na watu wengine.
Sawa sawa. Pia natupe kwa ni waagizaji nao wapo hapa, tuambie uzoefu ukoje kwenye uagizaji wa hivi viuatilifu mpaka kule vinapowafikia wakulima.
Asante. Kama alivyosema ndugu Oshingi kwamba kwa kiasi kikubwa bado tunaagiza viuatilifu na wadau wetu wengi bado wanaagiza viuatilifu, pamoja na kwamba tuna wale ambao wamekwisha anza kuzalisha hapa nchini au angalau kuchanganya hapa nchini, lakini bado wengi kama alivyosema wanaagiza kutoka nje. Na kwa swala la uagizaji viuatilifu wala hamna usumbufu mkubwa. Kama mwagizaji anazingatia zile sheria za nchi na miongozo anayopewa, basi huwa anaweza kuingiza kwa njia ambayo inafaa. Na kabla kuingiza kuna taratibu zile za kujaribisha kiuatilifu na kuhakikisha kwamba lile lengo haswa ambalo limeingiziwa, limekusudiwa, limefikiwa. Kwa hivyo kuna majaribio ya kisayansi inayosimamiwa pia na mamlaka mpaka vile viuatilifu vinakuwa sasa vinaweza kuingizwa nchini. Ni ka mchakato kidogo, lakini baada ya kupata leseni ile ya kuingiza ama kuagiza, basi anaweza sasa kuagiza na kuingiza chini, na baadaye anasambaza yeye ama anawapa wasambazaji wengine, ndivyo inavyomfikia mkulima. Naam.
Sawa, mwingine anaweza akawa anajiuliza kwa nini kwa miaka yote hii tumekuwa tukipitia kilimo, kwamba kilimo ni kinabeba asilimia kubwa wa Tanzania, zaidi ya 70%, lakini bado kwa kitu ambacho ni muhimu bado tunaagiza kwa wingi, tunategemea kutoka nje. Kwa nini? Labda Rafael tusaidie.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hivi viuatilifu vimegunduliwa. Kwa hiyo vimegunduliwa kwa mataifa ambayo yalishaendelea. Na katika ugunduzi huu unachukua teknolojia kubwa na unahitaji pia utafiti wa muda mrefu sana waweze kugundua kiuatilifu. Kwa hiyo nchi ambazo zilizoendelea kama Ujerumani, Uchina walishafanya tafiti za kugundua viuatilifu miaka mingi iliyopita. Lakini kama wenzangu walivyoongea, tuna viuatilifu pia vya kibiolojia. Hatuna tu viuatilifu vya kemikali. Kwa hiyo pia kama nchi tuna uelekeo wa kuwa na viuatilifu pia vya kibiolojia, viuatilifu vya kutumia ambavyo sio kemikali, ambavyo hivi baadhi ya Watanzania wenzetu wameanza kuonesha nia ya kutengeneza hapa nchini, ambazo baadhi ya malighafi za ugunduzi tunazo. Kwa mfano zao la pareto ina kemikali ambayo imeonyesha kabisa kuwa na uwezo wa kutengenezeka viuatilifu. Aina hii ya viuatilifu vya kutokana na mimea vinaitwa organic pesticides au viuatilifu vya hai, ambavyo hapa nchini ugunduzi kama huu au tafiti kama hizi zimefanyika nyingi, na tayari kama alivyosema mwenzangu kuna wengine wameshaonesha nia ya kuwekeza nchini katika kuzalisha hapa hapa nchini. Lakini hivi ambavyo vilikuwa vinahitaji teknolojia kubwa ambayo mataifa wenzetu waliweza kufanya tafiti hizi kwa miaka mingi, hatuna jinsi, lazima tuendelee kuwategemea teknolojia zao za viuatilifu kuingiza kutoka nje ya nchi.
Mnategemea kuna nyinyi mkifanya juhudi za kuhakikisha mnazalisha vya kwenu, au kwa namna yenyewe ilivyo tu sayansi yake lazima tuendelee kuwa tegemezi kwa asilimia hizo 99?
Sisi kama mamlaka pia jukumu letu pia ni kufanya utafiti pia. Tunafanya utafiti, wanasayansi wanaumiza kichwa kuhakikisha pia viuatilifu ambavyo havina madhara, naweza nikasema ambavyo sio za vikemikali, vinakuwa vinapatikana hapa nchini. Yeah. Kama mfano mdogo tu, kwa mfano ukiwa na paka nyumbani, ukiwa na panya wengi, ukiweka paka ndani, paka naye ni kiuatilifu lakini wa kibiolojia anamuua kwa kutumia Anaamua kutumia weapon yake. Kwa hiyo sio kiuatilifu vyote ni kemikali. Kwa hivyo vya kibiolojia ambavyo tunaona kwetu sisi tunavyo kama nchi, tunaona ndio uelekeo huu twende.
Sawa sawa, ningependa pia tukusikie sasa taratibu, kwa sababu kwa kuwa tunategemea kwa kiasi kikubwa kutoka nje, utaratibu nao uko vipi katika kuagiza kuingiza hapa nchini mpaka kile kinapoamua sasa kumfikia ama nyinyi kuruhusu sasa hiki kinaweza kikafikia kwa mkulima kiweze kutumika. Tuanzie hapo, utaratibu uko vipi?
Sawa, nashukuru mtangazaji. Utaratibu, kuna taratibu kadhaa, lakini utaratibu wa awali kabisa, kiuatilifu kisheria, kiuatilifu chochote kabla hakijatumika Tanzania ni lazima kisajiliwe. Na watu watajiuliza usajili ni nini? Usajili ni hatua tu za kuthibitisha ubora wa hicho kiuatilifu kabla hakijamfikia mtumiaji. Kwa hiyo kwenye usajili huwa anayetaka kumiliki kile kiuatilifu ana jukumu la kutuletea sampuli kutoka kwa mtengenezaji. Kama tulivyosema tunaagiza nje nchi. Kwa anapaswa kutuletea sampuli. Kwanza analeta maombi ya kutaka kusajili kiuatilifu, afu baadaye tunamwagiza sasa kwamba tuletee sampuli. Na kuna sampuli za aina mbili. Sampuli ya kwanza itapimwa ubora maabara, alafu sampuli ya pili itaenda kufanyiwa majaribio shambani. Na lengo la kufanya majaribio shambani ni kuangalia kama kile kiuatilifu kinafanya kazi lengwa, kwa sababu kinadhibiti wadudu fulani au kinatibu ugonjwa fulani. Kwa hiyo ndicho tunachoenda kujaribisha shambani. Ni kweli kinamdhibiti mdudu huyu? Ni kweli kinaponya ugonjwa huu wa mimea? Hayo ni majaribio. Kwa kuna namna mbili. Sampuli ya maabara ni ubora, kwamba imechanganywa kitu fulani ina ubora wa kiwango fulani kwa asilimia fulani. Hicho tunakiangalia maabara. Na bahati nzuri maabara zetu zina ithibati, kwa ni matokeo ambayo yanakubalika kimataifa. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ya awali ambayo tunasema kabla kiuatilifu hakijatumika nchini basi lazima kisajiliwe. Hatua ya pili, baada ya usajili, mwingizaji sasa anaruhusiwa sasa kuagiza na kuleta nchini kwetu kwa ajili ya kufanya biashara na kuwasambazia watumiaji. Sasa kwenye hatua ya uingizaji pia tunadhibiti kwamba shehena inapofika bandarini na mipakani mote, bandarini, airport na mipaka yote ya nchi kavu, tuna wakaguzi wako kule kwa ajili ya kuitumikia mamlaka. Kwa wenyewe wana jukumu la kuchukua sampuli kutoka kwenye shehena za viuatilifu na kuzileta tena maabara. Tunahakiki ubora kwa viwango vile vile tulivyosajilia. Lazima kuwa kuna consistency. Hiyo inakuwa ni hatua ya pili. Hatua ya tatu ni ya ukaguzi sasa, kwamba tumemruhusu, amesajili, ameruhusiwa kuingiza, sasa yuko sokoni. Sokoni huko hatupajui, hatujui nini hapa katikati kinaweza kikaendelea. Kwa bado tuna jukumu kama mamlaka sasa la kukagua viuatilifu vikiwa kwenye maeneo yao ya biashara. Wanapita kwa wakati maalum kwenye maduka mbalimbali wakifanya sampling na kuangalia kama kweli viuatilifu vile tulivyovisajili ndivyo vinavyotokea kwenye masoko. Hizo hatua zote hizo ni kuhakikisha kwamba ubora unazingatiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi mpaka mtumiaji wa mwisho,
Mpaka mtumiaji wa mwisho ambaye ni mkulima sasa.
Mkulima sasa. Na linaloendana na hilo labda lingine la kumalizia tu ni kwamba ili kuhakikisha sasa kuna matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, kuna package ya elimu kwamba sasa mtumiaji wa mwisho ambaye ni mkulima anapaswa kuelimishwa namna bora ya kutumia kiuatilifu na salama, kwa sababu ile ni kemikali, ukiitumia pasipo kufata zile taratibu basi unaweza kupata madhara, na sisi tunataka kupunguza yale madhara, madhara kwa afya ya binadamu, wanyama na mazingira.
Na
Kwa hivyo ndo hatua za msingi kabisa ambazo mamlaka inazifuata.
Sawa sawa. Na kwa hatua hizo na utaratibu huo sasa, kwa nini tumekuwa tukiona Viuatilifu bandia ama tunaweza kusema viuatilifu feki mitaani huko mara nyingi tunaona hivyo. Saa nyingine pia wakulima nao wanalalamika, tumenunua viuatilifu kumbe feki, tumeviweka shambani vimeharibu mazao. Kwa nini kwa taratibu zote hizo mlizonazo za kudhibiti bado tunaliona tatizo?
Nashukuru. Kama zilivyo sekta zingine, malalamiko ni kweli hawezi kuisha, kwa sababu tabia za binadamu tunatofautiana. Kuna wale nichukulie mfano wa jeshi la polisi, wanasema tii sheria pasipo shuruti, lakini sidhani kama watatii, kwa sababu kama wangelikuwa na tii tusingalikuwa tunakuwa na wahalifu. Kwa kuna watu hawataki kufuata sheria, wanavunja sheria kwa namna ambavyo wenyewe wanaona ni sahihi kwa upande wao. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu, pamoja na taratibu zote hizi, huwa wanajitahidi kuingiza viuatilifu kwa njia wanazojua wenyewe. Wengi wanasema njia za panya, kwa sababu mipakani hakuna ukuta ambao unamzuia mtu kuingiza, basi anatumia njia anazozijua yeye,
Lakini umetuambia kule kuna watu wenu wanaosimamia.
na ndio maana nikasema njia za panya. Njia za panya sio rasmi, na njia za panya sio rasmi, lakini mipakani tuna watu wanakagua. Ukipita kwenye njia rasmi utakaguliwa kwa utaratibu uliopo, lakini njia ambazo sio rasmi ni zile ruti ambazo kwanza hazijulikani, kwa kutumia njia ambazo haziko wazi. Mipakani kuna maeneo ni mapori, mtu akipita porini ni ngumu kumwona, lakini kabeba shehena fulani anaivusha kwa malengo anayojua yeye. Lakini unaweza kuja sasa kukutana nayo sokoni kwa tunafanya ukaguzi. Umejiridhisha, umekagua, umesajili, umempa kibali, ameingiza, lakini kule sokoni kumbe mtu amechanganya. Sasa amechanganya kilichosajiliwa na kile ambacho hakijasajiliwa, na ndio maana tuna jukumu la kukagua mara kwa mara, na ndio maana hayo malalamiko hayaishi. Lakini kingine kinachoendana na hiyo ni baadhi ya malalamiko yanakuwaga si ya kweli, bali ni kutokuwa na elimu ya kutosha ya matumizi sahihi ya viuatilifu.
Kabla tujaenda kwenye matumizi sahihi, tusikie pia kutoka kwa Onesmo, wao ndio waingizaji. Maana yake wakati mwingine ni kwamba na wenyewe utaratibu wenu kama chama mnapitia taratibu zile zile ambazo ametuambia hapo afisa. Ni kweli taratibu hizo zinafuatwa na ninyi mnaoagiza, ama ndo wakati mwingine imekuwa kuna huo ujanja? Kwa sababu inazungumzwa pia kwamba nyinyi wakati mwingine mnashirikiana na baadhi ya maofisa kutoka huko kwenye mamlaka ambazo inahusika na udhibiti kuingiza hizi shehena ambazo ni feki, ni bandia, ambazo zinaenda kuathiri sasa kwa wakulima.
Asante. Niseme kwamba swala la ubora ni mtambuka. Ni neno rahisi sana midomoni mwa watu wengi kusema feki, lakini ukifuatilia feki yake maana yake nini? Ni kwamba imeingizwa nchini alafu ikiwa na ubora ambao sio kwenye kiwango, ama ni kwamba ni mtu ametengeneza ya kwake tofauti na kile kilichoingizwa nchini. Yaani kuna hatua, kuna aina mbalimbali ya neno. Yaani ukitumia neno hilo linamaanisha mambo mengi sana mara nyingi, na ukifuatilia unasikiliza unasema sasa hii maana yake tofauti na ile nyingine. Kwa hivyo ni kesi tofauti tofauti. Lakini pia ningependa kusema kwamba kwa hii miaka ya karibuni nadhani swala hili limeongelewa sana, na kuongelewa sana maana yake pia kwamba kuna kitu kinafanyika.
Linatokea sana.
Sasa hivi haya ni matokeo, sio kama zamani ambapo labda ukisikia kimya unafikiri kwamba hamna kitu, kumbe hamna kinachofanyika. Na mimi nashukuru kwamba kwa sasa hivi kuna ushirikiano wa karibu sana kati ya sekta binafsi ama na tasnia na mdhibiti, na ndio maana mnasikia mara nyingi, ukisikia sasa hivi hata kwenye clip mnazozitoa ni mkaguzi ndiye anasema tumekamata, tumekamata. Ina maana kwamba sasa hivi kuna kazi inafanyika tofauti na zamani. Lakini ukija kwenye swali lako kwamba je, waingizaji ndio wanaingiza hizi dawa feki, labda niseme sisi kama chama ama kama sekta binafsi tunalenga ile tunasema sekta endelevu ya kilimo, na hatusimamii tu kwamba yale maslahi ya wanachama, pia sisi tumejiwekea taratibu za kujidhibiti sisi wenyewe. Kwa Kiingereza nasema self regulation, na tunafanya hivyo ili tumsaidie mdhibiti katika kampeni hii ya kutokomeza viuatilifu feki. Maana inapokuwepo feki, miongoni mwa wanaopata hasara sio wakulima tu, na watu wetu wanapata hasara, kwa sababu kama umepeleka kiuatilifu kwenye duka fulani alafu lile duka likasema linauza viuatilifu feki, ina maana na viuatilifu vyako pia vitakuwa vinatiliwa mashaka mashaka. Kwa hivyo sisi tunajaribu kusaidiana sisi kujidhibiti wenyewe, lakini pia kumsaidia mdhibiti kwa zile taarifa. Lakini pia labda ya mwisho, sasa hivi watu wanaweza kuongelea viuatilifu feki kwa urahisi zaidi, kwa sababu pia elimu inaendelea, na sisi tunashirikiana na mdhibiti kutoa elimu kwa mkulima. Hivi hii Kilimanjaro ukisema ni feki, hivi feki maana yake nini? Kifungashio, unaweza ukaangalia ule ubora wake kwa macho, ama unaweza kapima. Kwa hiyo mimi naamini kwamba pamoja na kwamba lugha hii sasa hivi inaongelewa sana, ni dalili nzuri kwamba inawezekana tunaelekea sasa katika ushirikiano mkubwa zaidi kudhibiti ubora wa viuatilifu.
Sawa, umesema mnafanya pia mbali na mamlaka, nyinyi pia mnafanya udhibiti, yani kwamba mnajidhibiti wenyewe kwa wenyewe kama chama. Mnajidhibiti vipi? Kwa sababu nimesema hapa wakati mwingine inaonekana kuna ushirikiano unaofanyika baina yenu na watu ambao sio waaminifu walioko kwenye mamlaka, lakini vile vile kuna malalamiko pia ya uchakachuaji kwamba kimeingia viuatilifu, watu mna maabara zenu mnatengeneza tena mnachakachua. Ndio maana unasema ile unasema kwamba kuna hasara, mnatengeneza faida mara mbili, kwa sababu kile kilichokuja kinachakachuliwa zinatoka pengine kama kulikuwa ni chupa moja au mbili zinakuwa zaidi ya hapo. Kwenye hili mnafanyaje?
Of course mengine mpaka sasa ni mambo ambayo yanaendelea, lakini sisi tunatamani ifike sehemu pamoja na nembo ya mdhibiti tuwe na nembo yetu, na yani mpaka upate nembo yetu, ya maana sisi umekidhi vigezo fulani. Tutafika huko siku moja, lakini tumeanza. Lakini kudhibiti mojawapo ni kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe tuna mfumo wa kupeana taarifa, na sasa hivi taarifa zinazotoka unakuta labda wakati mwingine tumewasiliana na mdhibiti, jamani, sehemu fulani kuna tatizo, kwa sababu watu wetu sasa hivi wameweka kila msambazaji, kumbuka ana wale maduka na yeye pia anawasimamia kwa njia yake. Kwa hivyo tunapoona kitu ambacho hakiendi sawa ama kifanani, sisi tuna mifumo ya kupeana taarifa ndani ya chama, na zile taarifa sasa zinamfikia mdhibiti. Kwa hivyo hiyo ni njia moja. Lakini sasa je, mtu akikutwa na anashiriki katika uuzaji wa viuatilifu hivyo, sisi nafikiri tunafika sehemu kwa ile tunaita sijui kwa Kiswahili chake itakuwa ni code of conduct ya chama. Sasa kama wewe huendani na code of conduct ya kwetu, ina maana wewe sio
Kwamba kama chama mna miiko yenu.
miko yetu. Sasa kama huendani na miko yetu, basi wewe sio mwenzetu. Na nafikiri kwa wakubwa na hata wadogo, nafika sehemu sasa, na ni mdhibiti anatusaidia kwamba itafika sehemu sasa sisi wenyewe kabla hatujamfikia tutakuwa tumeshamalizana sisi huku wenyewe kwa kudhibiti ubora. Lakini kama alivyosema, nchi ni kubwa, njia ni nyingi, sio kitu kitawezekana kwa siku moja, ni hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua. Rafael, unasemaje kwenye hilo hilo na kwenye hizo taratibu za udhibiti?
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Yeah, hakuna nchi duniani iliyopambana 100% udhibiti wa viuatilifu pasipo kushirikiana. Kwa hiyo katika kudhibiti viuatilifu lazima sekta binafsi ambao waingizaji au wamiliki wa viuatilifu lazima washirikiane na mamlaka za udhibiti. Na kupitia mjumbe aliyosema, ni kweli sisi kama mamlaka tumekuwa na mafanikio makubwa sana kupitia ushirikiano huo. Tunapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wadhibiti, kwa wamiliki wa hivi viuatilifu. Na wao kuna viashiria ambavyo vinaonesha kabisa moja kwa moja viuatilifu katika maeneo yetu, kwenye jamii yetu, unaona kabisa hiki inaweza ikawa sio sawa. Kuna baadhi ya viashiria kama vile unaweza kukuta mkulima anaona labda kiuatilifu kinauzwa bei ya chini sana. Kwa hiyo bei ikiwa ya chini sana pia inaleta mashaka kwamba hiki kinawezekana kikawa hakina ubora, kwa sababu ya yule mwingizaji mwenyewe anaona kabisa hii mbona bei niliyoingizia tofauti na bei ambayo mimi natakiwa niuze.
Kwa bei ikiwa chini pia ni moja kati ya indicator kuonyesha kiuatilifu ni fake. Lakini pia maeneo ambayo viuatilifu vinauzwa vinaweza vikakupa viashiria. Mkulima akapata wasiwasi kwamba hiki inawezekana, unakuta labda viuatilifu vimemwagwa kwenye gulio, minada, vinapigwa na jua tu, inakupa indicator kwamba hivi vinaweza vikawa havina ubora, kwa sababu kama vingewa na ubora visingeweza kumwagwa kwenye maeneo wazi. Lakini pia utunzaji, unakuta viuatilifu kimetunzwa tu sehemu ambako kiholela hakina sehemu nzuri. Hii pia inaweza kuleta ishara kwamba hiki sio sawa. Lakini pia maeneo ambayo viuatilifu vinaingia, viuatilifu ambavyo kama viuatilifu ambavyo sio fake visingeweza kuingia kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Kwa hiyo mipaka ile ambayo sio rasmi, viuatilifu vikiwa vinapita kule vinaleta mashaka kwamba vinawezekana vikawa havina ubora. Kwa hiyo hizi indicator zote wenzetu tunashirikiana. Mamlaka peke yake haiwezi ikafanikiwa 100% pasipo kupata dondoo au viashiria kama hivi kwenye maeneo hayo.
Sawa sawa, lakini mamlaka imefanya nini sasa kuhakikisha pia inadhibiti, kwa sababu huu sidhani kama inakuwa ni mtu mmoja au wale mawakala ambao huwa tunawaona mnaenda kwenye maduka yao na kuwabaini, kwa sababu na wengi wao mawakala hao inaonekana kama wakati mwingine hawajui hata kitu wanachokiuza. Wengi wakiwa wanahojiwa anakuambia mimi nimeletewa tunauza. Utaalamu ule wenyewe kwanza haupo, kiasi kwamba wakati mwingine hajui halisi ni ipi, feki ni ipi. Mmefanyaje kuangalia zaidi kupata ule mnyororo mzima, kwa sababu tunaona mnakamata mwishoni, lakini hatuoni chimbuko kwamba la mpaka hili imefika huku kwa hawa mawakala au wauza maduka wadogo wadogo, imefikaje huku? Wale wenyewe ambao wanaingiza hatuwaoni mara nyingi kwenye hizo operation zenu kwamba mkiwakamata,
Asante ndugu mtangazaji. Kukamata ni hatua ya mwisho kabisa. Hatua ya kwanza ni kuwapa elimu. Kama mdau mwenzangu mjumbe aliyepita aliyechangia, mamlaka imejikita sana kwenye elimu.
kwamba mtu ameleta kitu feki ambacho ni kinyume na utaratibu, mnampa elimu wakati huo.
Hapana, ikifika huko mamlaka ndio inachukua sasa hatua.
Maana umesema kwamba hamkamati, mnampa elimu.
Lengo mtu asifikie huko kwanza. Kwanza tutoe elimu ya kutosha, watu wapate elimu ya kutosha. Lakini pia mamlaka imepewa meno kisheria kupambana na watu ambao wamefikia hatua hiyo. Kwa mfano miaka jana tulikuwa na kesi zaidi ya 22 watu ambao wamefanya, na sio kama unasema ni watu wadogo, na watu wakubwa wengine ambao wamefanya kinyume na makampuni ya, na baadhi ya kesi zingine ziko kwenye hatua mbalimbali za uchunguzi na vyombo vingine vya kisheria ambazo hatuwezi kuzungumza, lakini hatua mamlaka zinachukua za kutosha kuhakikisha kwamba watu ambao wanaenda kinyume na sheria wanachukua hatua, wanapewa hatua stahiki kulingana na makosa ambayo wanafanya.
Kwa maana ya makampuni yanayoingiza. Sawa sawa, Onesmo, unaliona hili analolisema hapa mdhibiti, kwamba kweli kuna nguvu ya kutosha kwenye wale wenyewe ambao ndo tunaweza tukasema ndio matajiri hasa wanaofanya vitu kama hivi, makampuni makubwa, kwa sababu tunaona wanaokamatwa ni mawakala tu wadogo wadogo kwenye maduka.
Nafikiri hajapata nafasi tu ya kusema kwamba pia wametafiti. Nafikiri mwaka juzi wamefanya utafiti wa viuatilifu visivyo na ubora nchini, na hata kwenye zile tafiti wamezifanya unaweza kuona kwamba tatizo kubwa liko wapi. Lakini nadhani haijapita miezi miwili au mitatu humu humu kwenye ITV mulikuwa na story ya viuatilifu vilivyokamatwa kwenye kiwanda. Kwa hivyo kiwanda bubu na kilikuwa kikubwa. Kwa hiyo nafikiri hawapendelei sema kwamba viashiria vinaonekana wapi zaidi. Nadhani hilo ndio swali kubwa, kwamba mara nyingi viashiria vinaonekana wapi. Unaweza kukuta kwamba anaweza aliyekamatwa wa kwanza ni yule wa dukani, lakini wanavyozidi kufuatilia wanafika mpaka yule wa mwanzoni kabisa. Sasa inawezekana kinachoonekana kwenye media ama kwenye vyombo vya habari ni ile siku ya kukamata yule wa kwanza, lakini yeye mpaka anafika mahakamani kwenda sasa kupeleka kesi, unakuta huko amechimbwa chimbwa watu wengi sana, mpaka wakubwa wa momo, wengine wadogo. Kwa hiyo ni ndio maana nasema kwamba kinachoonekana kwa haraka sana inaweza kuwa ni kidogo, lakini wanafanya kazi kubwa sana mpaka wanafika kule. Sasa kwa mkulima yeye hataki kujua mkubwa mdogo, anataka kuona kwamba kile anachokitumia kina ubora. Nadhani sasa hiyo ndio sasa pia na yeye ukiua lile soko, kwa maana kwa kumuelimisha mkulima kwamba Aangaliaje ubora, hata wale wauzaji watakosa soko, maana bidhaa inatembea sana sokoni pale ambapo kuna uhitaji, kuna demand. Kwa hivyo jinsi ya kudhibiti ile demand pia ni kutoa elimu zaidi na zaidi kwa mkulima ili ajue sasa kiuatilifu ubora wake unaangaliwaje. Ili sasa ile pia tupunguze ile demand ama ile soko la viuatilifu feki.
Tusikie pia na amegusia hapo Onesmo kwamba mmefanya tafiti kwamba kuona tatizo liko wapi. Tusaidie na hiyo tafiti, na ilikuwa inalenga nini na imeonyesha nini sasa kwenye hiki ambacho tunakizungumzia labda kama kipo.
Na kwa kushirikiana na wadau, tafiti zetu zimegawanyika. Ya kwanza ilikuwa tukikamata leo mkulima akilalamika hapa leo kiuatilifu hakifanyi kazi, basi ile ndio ilikuwa ni point ya kuanzia. Kwanza ni lazima tuende eneo la tukio, tuchukue sampuli, tumsikilize kwanza. Je, alifuata taratibu zote za matumizi sahihi na salama ya viuatilifu? Tukijiridhisha kwamba kweli alifuata taratibu zote, basi tunapaswa kupata sampuli ya kile kiuatilifu kinacholalamikiwa na kukirudisha maabara ili tukithibitishe ule ubora, kwamba inawezekana sio ule tulio uhakika wakati kinaingia, au hapa katikati kuna mtu kafanya kaongeza kitu au kabadilisha kitu kati ya kuingiza na mpaka kumfikia msambazaji na mtumiaji wa mwisho. Hiyo inakuwa ni ya kwanza. Kwa hiyo tukishajua hapo, tunaanza na tunasisitizaga kabisa kila mkulima anaponunua kiuatilifu atunze nyaraka zake zikiwemo risiti, kwa sababu sasa yeye ndo anatakuwa anatuongoza kwamba sasa wewe tuonyeshe ulichukua kiuatilifu kwa nani. Tunafuata hiyo chain sasa, tutafuata hiyo chain mpaka itatupeleka mwanzo ni upi. Sasa hizo tafiti za namna hiyo zinatuonyesha mambo makuu yafuatayo, kwamba kuna namna ambavyo unafikia pointi kwamba kweli kuna wajanja hapa hapa ndani wanafanya ujanja ujanja. Moja ya njia ambayo tumegundua, kiuatilifu kina muda maalum wa kutumika, miaka 2, miaka 3, ukomo. Lakini kuna wajanja wanaweka lebo zingine. Kama ilikuwa imepaswa kuishia 2023, basi unaikuta 2025, ameongeza muda.
Anaongeza muda.
Kiuhalisia hakitakuwa na ubora ule uliopaswa. So hizo ni mambo ambayo tunagundua pale wakati tunaenda. Lakini unakuta kwenye baadhi ya viuatilifu tunagundua sasa hatujawahi kukisajili nchini, ila ni cha nchi jirani, hakijawahi kuwepo kabisa hapa, kimeingia kutoka nchi jirani, lakini labda mtu kabadilisha sasa lebo, kachukua kiuatilifu kinachojulikana kabandika ili kionekane ni cha hapa hapa, lakini ukikichunguza vizuri sio cha nchi, hatujawahi kukisajili. Miongoni mwa vitu ambavyo tunavigundua katika kufuatilia vyanzo vile ambavyo vina
Na mnapogundua sasa nini kinafuata katika kwenye swala la udhibiti hapo? Maana inaonekana pia kwa jinsi ambavyo unazungumza inaonekana kwamba jambo ni kubwa, pengine tofauti na ambavyo tunalifikiria. Kama mtu anafikia hadi hatua hiyo, maana ni biashara ambayo imeshamiri kweli kweli mpaka anaamua kubadilisha. Inaonekana ana kiwanda kidogo ndani kwake sasa huko.
ni kweli kabisa. Kwa hiyo hatua ni nyingi. Sisi kama mamlaka, hatua ya kwanza kwa wafanyabiashara wa namna hiyo kwanza huwa ni kuwafungia biashara zao, kwa sababu tayari amekiuka misingi ya ufanyaji biashara ya viuatilifu. Na bahati nzuri wafanyabiashara wa viuatilifu wote kuanzia yule mdogo mpaka mkubwa, msingi wa kwanza wa kupewa kibali cha kupewa viuatilifu ni lazima apewe mafunzo. Kwa hiyo hawezi kusema nilikuwa sijui, hilo linakuwa halipo, kwa sababu ni sisi tunampa mafunzo alafu ndo tunampa kibali, na kibali kinaendana kwamba ninakiri kuzijua taratibu zote za kufanya biashara ya viuatilifu. Kwa hiyo kesho huwezi kuniambia nilikuwa sijui. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa ambayo tunaifanya. Kwa hiyo tukija tukikukamata umefanya hivyo, tunafunga biashara yako na kukunyang'anya kibali. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa ni wewe kwenda kwenye vyombo vya sheria sasa Mahakamani na taratibu zingine zinafuata. Kama utaishia kupigwa faini, mahakama itajua. Kama hutafanya tena biashara, basi maamuzi yatafanyika baadaye kwa mujibu wa sheria na ukubwa wa tatizo ulilokutana nalo, ili angalau sasa tuweze kuwaondoa baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, waondoke sokoni, wawache wale ambao wako serious na biashara.
Sawa sawa, na nakumbuka pia hata nafikiri kwa ni mwezi Aprili mwaka huu wakati waziri wa kilimo Hussein Bashe akizindua bodi ya mamlaka alizungumzia pia hilo kwamba ifike mahali mwafutie watu leseni wanaofanya biashara ambao wanafanya huu udanganyifu. Labda tukianzia hapo, mpaka sasa mmeshafuta leseni za wafanyabiashara wangapi ambao mmebaini wanaenda kinyume na taratibu zenu?
Siwezi kuwa na idadi kamili hapa kichwani, lakini kuna zingine ziko kwenye hatua za mwisho kabisa za kufuta, na zingine tunasubiri taratibu za kimahakama, na zingine bado uchunguzi unafanyika, kwa sababu huwezi kufuta tu ghafla, kwa sababu siku ya mwisho unaweza ukashtakiwa baada ya kukiuka baadhi ya vitu. Kwa ni lazima tujiridhishe kwamba kila kitu kiko sawa, ndio tufikie sasa kwamba sasa leo tunakufutia kibali chako rasmi. Na baada ya yeye mwenyewe kuona, na mara nyingi huwa lazima akiri kwamba nimekosea. Kwa hiyo tuna kesi nyingi ambazo ziko kwenye hatua mbalimbali, na zingine zinaelekea kabisa kwenye dalili ya kwamba huyu siku ya mwisho tutamfutia kibali, na tunaogopa kuzisemea hapa kwa sababu tunaweza tukaibua mengine.
Ni sawa, kwa sababu pia haturuhusiwi kuzungumza vitu ambavyo pengine labda viko mahakamani, tunaonekana tunaingilia huko.
Na
Labda pia kwenye hili la hawa wafanyabiashara wale ambao nilisema hapa mwanzoni, utaratibu wa kuwapa wao hizi leseni, kwa maana sasa kuanza kufanya biashara hiyo, kwa hasa nazungumzia wale ambao wa mwisho sasa kumuuzia huyu mkulima, Na wenyewe utaratibu wao ukoje?
ndio.
Kwa sababu mara kadhaa inaonekana hawana utaalamu huo kiasi kwamba hata mkulima anayefika pale, ambao pia mamlaka imekuwa ikikiri wakati mwingine bado wakulima pia uelewa wao ni mdogo kuhusiana na hivi viuatilifu, hakuna usaidizi anaoupata wakati anakwenda kununua hiki kiuatilifu. Wakati mwingine ndio hiyo anauziwa kitu ambacho ni tofauti na ile tatizo ambalo analo na anaenda kutumia ndivyo sivyo, mwisho wa siku anapata hasara. Utaratibu na hapa uko vipi, Rafael?
Asante sana ndugu mtangazaji. Utaratibu kabla ya kufungua duka la kuuza viuatilifu, mmiliki lazima apatiwe mafunzo kutoka kwenye mamlaka. Tunatoa mafunzo ya kuendesha biashara ya viuatilifu. Kwa hiyo ili uweze, kigezo cha kwanza lazima upate kibali, upate cheti cha mafunzo kabla ya kupata kibali cha kuuza viuatilifu. Kwa hiyo anapopata mafunzo haya anakuwa tayari baada ya kufanya mitihani na kufaulu na kupewa cheti, anaruhusiwa kuanza kufanya hizi biashara. Lakini pia kama alivyosema mwenzangu, changamoto zipo, sio wote ambao wanafuata hizi taratibu za kupata mafunzo. Wengine wanafungua pasipo kufuata huu utaratibu. Kwa hiyo kama mamlaka pia tunaelimisha watu kupitia matangazo mbalimbali, vyombo kama hivi ITV, tunahamasisha watu wapate mafunzo, ili tunaamini kwamba akishapata mafunzo ataweza kumsaidia yule mtumiaji wa mwisho kumpa maelekezo ya kitaalamu zaidi baada ya kupata mafunzo kupitia kwetu.
Na mafunzo kwa maana ya wale ambao wanawauzia wakulima. Kwa wakulima wenyewe utaratibu uko vipi kuwafikia?
Yes. Mwenzangu ataongezea, lakini tumekuwa tuna mafunzo maalum. Unajua sasa hivi sio kila mtu, mamlaka imeona sasa sio kila mtu anaruhusiwa kupiga hivi sumu, kwa sababu sumu hizi zina athari kiafya, zina athari kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo mtu asipofuata utaratibu mzuri wa kupiga hizi sumu anaweza akaathirika kiafya. Kwa hiyo baadhi ya maeneo kama kuna mazao ya pamba huko, kuna vikundi maalum vya watu ambao tunawafundisha, wanaitwa Service Supplier Provider, SSPs, ambao wao wanakuwa wanatambulika kwenye maeneo, wamepata mafunzo na kupata vyeti kutoka mamlaka, ambao tunawatambua wamekidhi vigezo na wana elimu na utaalamu wa kuweza kupiga hizi viuatilifu. Kwa hiyo wale ndo wanatumika katika jamii zao kufanya hizi shughuli za kupuliza. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa specific kwa watu maalum tu, wale ambao wanatumika kupiga, na sio kuni zao la pamba tu, hata kuni mazao mengine. Sasa hivi tunaelekea kwenye mazao ya korosho huko Mtwara, mazao ya kimkakati yale ambayo tunaona matumizi ya viuatilifu ni makubwa kama kahawa. Kwa hiyo haya makundi ya watu maalum Watakaokuwa wamefundishwa na kupewa vyeti ndio watakaokuwa wanaruhusiwa kupiga, sio kila mtu anaruhusiwa kutumia viuatilifu
Sio kila mtu kama ilivyo sasa.
kama ilivyo sasa.
Oh, sawa sawa. Na Onesmo, unafikiri kwa hatua hizi ambazo wanazisema hapa na ile pia la wauzaji kwenda kupewa mafunzo ambao tunaona wengine japo ndo wanasema kwamba wakiuka sheria lazima wawepo na hizi taratibu wanazosema katika kutoa elimu, nafikiri kuna namna gani zinaweza kwa namna yote zikasaidia kuondoa hili wimbi ambalo tunalizungumza hapa la uwepo wa viuatilifu feki mtaani na wakulima kutumia ambao viuatilifu hawavijui, hawana maelekezo?
Ya, ni kweli nafikiri hata kwenye hiyo program ya kupata wapulizaji wa viuatilifu ni program ambayo tumeshirikiana na mamlaka na bado sisi tunataka tuiendeleze pakubwa, kwa sababu nadhani kinachotafutwa hapa ni matokeo, kwamba viuatilifu vifanye kazi. Yaani mkulima asiingie hasara kununua kiuatilifu alafu asipate matokeo. Sasa hapa katikati kati ya kununua na kutumia pia kuna mambo mengi. Sasa mwisho wa siku ukikosa matokeo wewe unajibu jibu moja tu, kiuatilifu feki. Sasa wakati tunadili na viuatilifu feki, pia tudili na matumizi ya viuatilifu ili tupate matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri haya mafunzo yatasaidia, na sio tu wale watumiaji, hata wauzaji. Akishapata mafunzo ya kwanza ya awali akafungua duka lake, je, baada ya hapo anapata mafunzo mengine, apate baada ya muda gani, na tunafanyaje ili, kwa sababu teknolojia pia inaenda kwa kasi sana sasa hivi, na mabadiliko ya tabia nchi pia yapo. Wadudu nao wanajua jinsi ya kubadilika baada ya muda Sasa yani hatuwezi kusema tu kwamba nimepata cheti niuze.
Kulingana na mazingira.
Hapana. Mafunzo yanabidi yaendelee. Mkulima naye nimenunua tu niendelee kutumia. Yaani haya mafunzo sasa hao wenyewe mamlaka hawezi kufanya wenyewe. Ndio maana sisi tupo, vyama vya wakulima vipo, kuna na mashirika mengine ambayo si ya kiserikali, nao wanaangalia jinsi ya kusaidia hata katika vipeperushi na nini, lakini haya mafunzo yatatuondoa kwenye hizi lawama za kurushiana mikono. Maana sasa hivi hii tasnia ni muhimu kweli, lakini mara nyingi watu wanaongea, mimi huwa nasikiliza tu kwa kirahisi rahisi tu, hawa ndio wanatuuzia viatu feki hao, kumbe ukifuatilia unakuta ni tatizo tofauti kabisa. Kwa hivyo tunataka tushirikiane nao hata katika haya mafunzo ili angalau watu waelewe kwamba viuatilifu vikitumika vizuri vinatoa matokeo ambayo yanatarajiwa.
Lakini huu mfumo sasa wa kwamba kuwa na wataalamu hawa ambao ndo watakuwa wanakwenda kuweka hivyo viuatilifu itakuwaje utendaji wake wa kazi ama ufanisi wake? Kwa sababu kama mmekuja mtu ananiwekea mimi hiyo dawa, mazao yangu pengine yasistawi, yakafa, inakuwa sasa ni jukumu la nani sasa hapo? Au ndo mimi mkulima nimepoteza?
Asante ndugu mtangazaji. Ndio maana nasema mtu wa mwisho kabisa ni mkulima, ambayo anakonunulia dawa au sumu anaipata wapi? Kwa muuzaji. Kwa hiyo maelekezo ya mwisho kabisa ya matumizi anaye muuzaji, ambayo muuzaji sisi tunamtambua, yeye ndo ana jukumu la kumwelekeza yule mtumiaji. Kwa hiyo mkulima akishapata kile kiuatilifu, akishanunua na akapata maelezo vizuri na akatafuta mtaalamu sahihi wa kwenda kupuliza au kunyunyuzia hizo sumu, changamoto yoyote ya hiko kiuatilifu, mamlaka yetu inawasiliana moja kwa moja na mkulima. Tuna namba za bure, baada ya kipindi tutazitoa. Wakulima wanaruhusiwa kupiga simu moja kwa moja kwenye mamlaka kama kuna changamoto yoyote kama hizo, na sisi mamlaka tunachukua hatua za ufuatiliaji.
Labda niongezee hapo.
Karibu.
Kwanza nitakuuliza swali. Kwani kwenye ng'ombe kupiga sindano ikoje? Kwani kila mtu anamchoma ng'ombe wake sindano? Kuna wale wanakuja maafisa ugani. Lakini pia ukiangalia kwa mazao, especially haya mazao ya kibiashara zaidi, mara nyingi ukifuatilia unakuta kuna vijana fulani fulani wanatumika kupuliza vile viuatilifu. Inasikitisha kwamba wale vijana wanafanya vile wakati mwingine kwa kukosa elimu. Yeye anaambiwa atalipwa hela yake, yule tajiri mwenye shamba lake la nyanya ananunua dawa zake, afu yule kijana yeye anatumika kupiga dawa. Tunachokwenda kukifanya sio kwamba ni kipya sana, ni kuboresha tu kile kilichopo.
Kwamba wale vijana sasa ambao wale wanatumika sasa hivi kwenye yale mashamba, je, wanaweza kapata elimu, wakapata na vitendea kazi, wakatoa huduma ambayo inalinda na afya zao, lakini inatoa matokeo. Kwa hivyo kuna picha fulani tayari ya kile ambacho tunataka kufanya kipo tayari shambani. Sema tu kwamba sasa sisi tunataka sasa iboreshwe. Usimchukue tu mtoto wa watu kule amemaliza shule ya msingi ukamtundika nani mgongoni akapuliza pasipo kujua. Je, kunaweza kuwa na katika kijiji kile vijana wachache ambao wana elimu hiyo ambao wanaweza kutumika na wakulima zaidi ya mmoja. Kwa hivyo sio kitu kipya sana, lakini tunaweza kuboresha tu kile ambacho tayari kuna aina fulani ya mfumo huu ambao upo katika mazingira yetu ya kawaida.
Sawa sawa. Unataka kuongezea kwenye hilo?
Naam. Kwa kweli kwenye swala la matumizi sahihi na salama ya viuatilifu ni swala pana sana sana, na ndani yake vina vitu vingi. Kama mwenzangu alivyochangia, unajua mkulima anaishia kwenye hatua ya mwisho kwamba kiuatilifu feki. Lakini ili tuseme kiuatilifu feki, hapa kati kuna elimu nyingi. Kuna elimu ya kiuatilifu chenyewe kama kiuatilifu, alafu kuna elimu la bomba ambayo tunaita ni kinyunyizi unalotumia, ambao unachanganya maji unaweka mle ndio unatumia kunyunyiza. Elimu la bomba lenyewe, hiyo ni elimu nyingine. Halafu kuna elimu ya aidha wadudu au ugonjwa wa mimea unaotaka kufanyaje, kudhibiti. Hizi elimu zote hizi zinategemeana. Nikupe mfano mmoja ambao ni dhahiri kabisa. Wiki 3 zilizopita tulipokea ujumbe, tena ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Bashe, kwamba naye amepokea ujumbe, Mheshimiwa Waziri, jimboni kwangu kuna tatizo kubwa la viuatilifu feki. Kwa tukaletewa sisi, tukatengeneza timu, tukakimbia kwenda, naomba nisipataje, lakini tukakimbia kwenye eneo la tukio, tukafika, tukaripoti, tukakutana na viongozi wa serikali za kijiji mpaka kule. Tukasema jamani, tunamwomba huyu mkulima au hao wakulima waliolalamika kuhusiana na viuatilifu hivi hapa. Ni mkulima mkubwa wala si mdogo, lakini sijui aligafilika vipi, kwa sababu tatizo halikuwa tatizo. Tukamwambia tuletee hicho kiuatilifu, akatuletea kile kiuatilifu. Tukamwambia okay, sawa. Tatizo lilikuwa ni nini? Anasema nina mbazi zangu pale, kulikuwa kuna wadudu wananisumbua, nikatumia kiuatilifu hiki, hakijatoa matokeo. Lakini ukikisoma kile kiuatilifu, ni kiuatilifu kinachotakiwa kitumike kwenye pamba. Umepuliza kwenye nini? Kwenye mbazi. Wadudu wa pamba na mbazi ni vitu viwili tofauti. Tukamuuliza kwa sababu unapouziwa kiuatilifu, kitu cha msingi cha kwanza ni kusoma kibandiko kinachoambatana na kiuatilifu. Ndicho kinachoeleza matumizi sahihi ya kiuatilifu kwa tatizo gani. Sasa tukamuuliza, ulisoma kibandiko? Anasema ndio nilisoma, lakini mimi nilizingatia kitu hiki kimoja tu. Hiki kiuatilifu unakaa muda mrefu bila kurudia kupuliza, na mimi nakwepa gharama. Kwa nilivyoona siku 40 hapa, nikasema hapa na bana matumizi. Sijui umenipata hapo. Sio matumizi sahihi ya nini? Kiuatilifu. Yale angalia kitu hiki. Akipiga leo anarudia baada ya siku 45. Lakini ni kiuatilifu sahihi kwa tatizo ndilo lilonalo. Hiyo hakutaka kuangalia. Tukamuuliza, lakini elimu si unayo ya kusoma na kuandika? Anasema ndio. Kwa nini uliangalia hii sasa? Kwa hiyo alafu baadaye hakijafanya kazi, unapotosha umma kwa kutuma message ambayo inamfikia waziri. Tunaona kwamba kuna tatizo huku kubwa, lakini hakukuwa na tatizo.
Kwa hiyo sasa hapo kwenye hilo, maana inaonekana Bado watu watufuatilie kwa mfano huo unaotupa, lakini pia imekuwa ikionekana hivyo kwamba wakulima bado kwenye hivi masuala ya matumizi ya viuatilifu hawana uelewa nayo, lakini wamekuwa wakienda kununua, wanavitumia na ndio kutumia wakati mwingine ndivyo sivyo, mwisho wa siku wanakuja kusema ni feki, wakati kumbe ni matumizi yasiyo sahihi kwa pengine zao ambalo sio la kwake, inaleta hayo na kisumbufu ambaye sio wa kwake, kwa maana inawezekana pia ni mdudu ambaye sio hawezi kunanili kwa hicho kiuatilifu.
Huo ni mfano mmoja. Na kisumbufu ambayo sio sahihi. Kiuatilifu.
Nini sasa mamlaka inafanya baada ya kuona, maana mmeshaliona kwamba hili ni tatizo, kwamba wakulima elimu hii hawana.
Naam. Naam.
Sasa au ndo mbadala wa kwamba kuwe na hao wataalamu naosema mtawazalisha ili kusaidia kwamba wao ndo wao wanaenda kupuliza, ama ni kuwekeza pia kwenye elimu kwa hawa wakulima moja kwa moja kwa wenyewe, kwa sababu inawezekana pia hawa vijana mtakaowatengeneza ikawa na wenyewe ni gharama kuwatumia vile vile.
Nakubaliana nawe. Kuna namna mbili. Kuna upande wa mamlaka kama mamlaka ambayo yenyewe ina jukumu la kutoa elimu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa wakulima. Na kwenye hilo wakulima hawapaswi hata kulipia chochote. Na ambacho huwa tunatoa elimu ni kwamba halmashauri husika inatakiwa yenyewe itafute wakulima wake wanaohitaji ile elimu, alafu ituandikie kwamba bwana, na wakulima kadhaa wanahitaji elimu ya matumizi sahihi ya viuatilifu. Sisi tunaandaa, tunaenda mpaka eneo la tukio, tunawafundisha bure na tunawaacha pale. Hiyo ni hatua ya kwanza, vikundi vya wakulima. Njia ya pili ni hii waliosema wenzangu kwamba aidha halmashauri au wakulima wenyewe kwamba bwana, sisi tumechagua watu kadhaa, hawa ndio watakuwa wanatufanyia hizi kazi, kwa hiyo mje mtufundishie hawa, elimu yote wawe nao hawa, alafu sisi tutaipata kutoka kwao wenyewe, watatuguide kila tunapotaka msimu na wa kupulizia unavyofika. Hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu tumesema kwamba wadau wote wauzaji huwa tunawafundisha, wana jukumu la msingi. Kila anapomuuzia kiuatilifu huwa kinaambatana na elimu ya matumizi. Hilo ni jukumu lao kama wauzaji,
Kwamba kabla hajamuuzia lazima amueleweshe.
ampe na elimu ya namna ya kutumia, kwa sababu unapomuuzia ni lazima umuulize unataka kudhibiti kitu gani, ni ugonjwa kwenye mimea gani, umeona nini, ni mdudu wa aina gani, ili ampe kiuatilifu sahihi na tatizo lake. Sio swala tu la unataka kiuatilifu wewe, kwa sababu wengine wanaenda wanataja tu jina, nataka nini, nataka karate, amemaliza. Lakini hamoji karate unataka kwenda kudhibiti kitu gani, ili ampe akamwambia sasa, bwana, hiki unachonunua hakiwezi kudhibiti tatizo lako, bali chukua hiki hapa, ushauri sasa. Hilo ni jukumu, ni njia ya tatu ambayo ni jukumu la kila muuzaji, na ndio maana sisi tunampa elimu yeye ili na yeye aendeleze ile elimu pale anapouza. Kwa hizo njia tatu zikitegemeana, nina imani tutapunguza matatizo.
Sawa sawa. Na tukiangalia kwenye eneo la uagizaji, wana Onesmo, kwenye mnasema chama cha watengenezaji waagizaji na waagizaji, kwenye taratibu zile za uagizaji, unafikiri pia kule kuna mamlaka zinapaswa kuangalia kwa namna gani pengine hii mifumo ili kuepusha, wakati mwingine tunaweza tukasema sawa kuna makosa kwenye matumizi, lakini kuna feki ambazo zingine zinaingia. Kuna tatizo kama chama ambao umesema mnafanya wenyewe wakati mwingine ile mnaita self regulation, kubaini kwamba kuna mianya ambayo wakati mwingine inaweza ikawa inasababisha uingizwaji wa hivi viuatilifu feki.
Kwa kweli kwa uagizaji hata utengenezaji, ukiongelea wadhibiti unaweza kuongelea wadhibiti wasiopungua watano, mamlaka za kiserikali zinazodhibiti kile kiuatilifu kabla hujaingiza nchini. Ataangalia huyu, ataangalia, kila mtu anaangalia ubora. Kwa hiyo inapofika imeingia nchini, yani kwamba Ubora ukawa mdogo kama imeingia kwa njia hizi ambazo zinatambulika, sio kitu cha rahisi, lakini sisemi haiwezekani. Sio kitu cha rahisi kwa sababu sio mdhibiti mmoja tu, wapo wadhibiti tofauti na kila mmoja anaangalia jambo lake la ubora. Sisi tulichokiona ni kwamba moja, kiuatilifu kinapotoka kwenye nchi ya jirani, kama nadhani hivi siku mbili tatu tumeona zinapitia njia zingine na zinakuja kuingia dukani, hapo ndio tatizo linatokea. Pili, tumegundua kwamba na wanachama wangu wana sasa hivi wamelalamika sana, wanasema inakuwa vigumu kwa sababu wewe unauza kiuatilifu A, unakuta A nyingine inayofanana ya kwako yenye lebo kama ya kwako inakuwa na, lakini sio yenye ubora kama ya kwako. Na mtu ambaye asiyejua wala hawezi kutofautisha kirahisi kwamba hii sio ile ambayo nilikusudia kununua. Sasa sisi tumeangalia mojawapo, kuna mazao ya msimu na kuna mazao ambayo si ya msimu. Mfano mazao ya mboga mboga na matunda. Mboga mboga mara nyingi zinapatikana katika muda wote. Katika mazao ya msimu kuna kitu tunajifunza hapa taratibu. Tumeangalia katika miaka mitatu sasa hivi. Tunapokaribia msimu wa kupanda, hapo ndo fujo zote zipo. Ndio viuatilifu feki yani vinakuwa vingi. Yaani mkulima anapojiandaa na msimu wake, pale ambapo ndo vitu vingi vinaingia. Sasa tunatoa elimu tu, lakini kwa mfano mwaka huu nafikiri tutaweza kufanya kutumia hata njia zingine za kidijitali kumkumbusha mkulima, kama ni message zile, kama ni nani, ujumbe fupi ya kumkumbusha tu mkulima, jamani, tunaingia kwenye msimu, kuwa makini, angalia viuatilifu, angalia pembejeo zako unazotumia, pembejeo sahihi na kwa hivi, ama kiuatilifu ambayo ni sahihi, angalia kudhibitisha, hebu kumbuka kusoma tena kwenye kifungashio, hebu jaribu kuangalia kama kifungashio, yani angalau tuwakumbushe kumbushe katika msimu ule, maana ndio ule msimu ambao kuna watu nadhani kwa mwaka jana tumeona wala hana duka, yani anakimbia na gari tu. Ukijaribu, jamani, kuna mtu ameonekana kumfuatilia, hayupo tena, gari limeshahama wilaya nyingine. Kwa hivyo sasa vitu kama vile unaweza kukimbizana sana ukashindwa. Lakini ukisema kwa njia hii ambayo ni sahihi aliyoelezea ya mtaalamu hapa, sio rahisi, maana sio mdhibiti mmoja, wapo wengi wanaoangalia ubora. Kwa hivyo mpaka itokee kwamba haina ubora uliokusudiwa sio kitu cha rahisi, lakini sisemi haiwezekani, maana tumeshakusikia.
Sasa pia kwa hiyo licha ya mtatoa elimu, lakini sasa unasema kabisa kwamba wakati mwingine kinakuja kiuatilifu, vyote viwili vinafanana kabisa, kama ni hizi chupa za Kilimanjaro zilivyo ndio hivyo hivyo, tofauti unakuta ni ndogo sana, ambao wakati mwingine huyu mkulima kuibaini au mtu wa kawaida kuibaini inaweza ikawa ni ngumu sana. Sasa hapo yaani inawezekana vipi? Mnawasaidiaje sasa hapo? Nafikiri nini kinatakiwa kifanyike kusaidia kwenye hilo kwamba bidhaa wakati mwingine zinaingia zinafanana kabisa, mtu ni ngumu yeye kubaini?
Sisi kwanza, sisi kama tasnia, hakuna mtu anayesambaza viuatilifu ambaye hana watu wanaofuatilia viuatilifu. Na mara nyingi kama anavyoenda mkaguzi, kama alivyosema kila wilaya kuna mkaguzi wa viuatilifu, nafikiri kama sijakosea. Na sisi pia kila msambazaji, kila mtengenezaji ana watu wake ambao wanapita kwenye maduka kuangalia. Na mara nyingi sasa hivi taarifa zinatoka kwa mfumo huo. Kama si mkaguzi wa mamlaka, ni yule mkaguzi wa kampuni. Amedhibiti, amegundua kwamba kuna chupa fulani. Maana ile wala hauwezi kumtegemea mkulima kwa asilimia kubwa. Ile inahitaji utaalamu. Sasa ndio maana kila kampuni inayosambaza ina watu wake na wanazunguka kwenye mkoa yote kutafuta, kuangalia. Lakini tumekuwa na mjadala ndani ya miaka miwili iliyopita kuhusu ubora na alama ya ubora. Hii bado tunaliangalia kwa undani zaidi. Wenzetu wa mbegu wamefanikiwa kwa haraka zaidi kwa sababu labda vifungashio vyao ni vikubwa. Sisi unajua kuna kichupa kidogo cha mils ngapi? 50.
Sasa kile kichupa kile, alama ya ubora uweke wapi? Kwa hivyo ni jambo ambalo bado tunajadilia. Nafikiri ikifika mwisho wa mwaka huu tutakuwa tupata jibu kwamba je, tuongeze alama ipi ya ubora ambayo inaweza kumwambia mkulima usipoona alama hii ujue kwamba ina matatizo.
Kuna tatizo hapo. Sawa sawa, nakushukuru Bwana Onesmo Kenneth, katibu mtendaji CropLife Tanzania, ambayo ni chama cha waingizaji na watengenezaji na usambazaji wa viuatilifu hapa Tanzania. Lakini vile vile tunao hapa maafisa kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA, Bwana Ushinge Shila, ofisi ya usajili na udhibiti kwenye mamlaka hiyo, lakini vile vile Bwana Rafael Mwezi naye anatokea kwenye mamlaka hiyo ya afya ya mimea na viuatilifu. Tunazungumzia kuhusiana na uwepo wa viuatilifu feki huko mitaani. Nini tatizo, lakini suluhisho lake sasa ni lipi? Mimi naitwa Juliet Robert. Tunapata mapumziko mafupi kisha tutarejea hapa ambapo sasa utapata fursa ya na wewe mtazamaji, wewe mkulima kuweza kupiga simu, kuuliza swali na kutoa maoni juu ya mjadala huu ambao tunaendelea nao hapa kwenye Kipima Joto. Usiondoke tafadhali.
ITV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii ifuatayo: Facebook, Instagram, TikTok, Threads, Twitter na YouTube kwa jina la ITV Tanzania, bila kusahau kwenye website www.itv.co.tz, kwenye Telegram na WhatsApp namba ni 0678959752.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika, ITV na kutambulisha waandishi wake wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Nikiripoti kutoka katika maeneo ya mzunguko ulio katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera, naitwa Audax Mtiganzi.
Kutoka hapa mkoani Mwanza, mimi ni Wellington Masele.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, naitwa Lucio Gutu.
Nikiripoti kutoka mkoani Kilimanjaro, mimi ni Fadhila Omari.
Nyuma yangu ni nyumba ambayo alilala hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1954 wakati alipofanya ziara kwa mara ya kwanza wilayani Handeni mkoani Tanga wakati wa kudai uhuru. Kutoka hapa kwenye nyumba hii iliyopo mtaa wa Mdoe katikati ya mji wa Handeni wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Sasa unaweza kutangaza biashara yako hapa ITV ukiwa popote Tanzania. Wasiliana na mawakala wetu wa mikoani.
Moshi Boisafi Shopping Center 0767552551 au 0764150743. Talanta Insurance Agency wapo barabara ya Posta, jengo la Fresh Coach Moshi 0767421822 au 0677480717. JM Communication wapo Marangu Mtoni 0754841319 au 0762013679. Arusha Lihundi Communication 0757200769. Megatop Agents 0754300810 au 0784682268. Dodoma Loshia Investment wapo karibu na Kisasa Peregina 0715603376 au 0784950300. City Boys Electronics 0754816000 au 0754773078. Mwanza Mwana Leonard Company Limited 0754963333 au 0753939193.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Ni mwaka mwingine tena na Sabasaba nyingine tena ya mwaka 2023. Kama kawaida, vituo vyako bora vya ITV, Radio 1, Capital Television na Capital Radio wanakuletea punguzo kubwa la bei. Kwa matangazo television, nunua matangazo manne ya sekunde 30 kwa shilingi 500,000 tu. Kwa upande wa radio, matangazo madogo madogo yani casual advert 4 kwa shilingi 100,000 tu. Ofa hii inahusisha pia vipindi vya dakika 5 na 10 kwenye TV na Branto kwenye radio.
Kwa maelezo zaidi wasiliana na idara masoko ITV kwa simu namba 0658777144 au 0767777147. Ofa hii ni kuanzia tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2023 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023. Wahi sasa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mwenyezi Mungu aliumba dunia kwa ulinganifu ili binadamu, wanyama na mimea waishi pamoja vyema.
Mithali 12 aya ya 10. Mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake, bali huruma za mtu mwovu ni ukatili.
Na Mwenyezi Mungu ameiweka ardhi kwa ajili ya viumbe wakiwemo wanadamu na wanyama.
Mnyama mashuhuri simba, ambaye ni ishara ya ujasiri katika Qur'ani tukufu.
Ametajwa zaidi ya mara 12,000 katika Biblia.
Yuko hatarini kutoweka.
Tunawasihi kuwatunza na kuwalinda simba na makazi yao.
Kwa ajili ya Mungu,
Taifa letu
na watoto wetu.
Simba wetu, fahari yetu.
Ujumbe huu unaletwa kwenu na World Aid kwa kushirikiana na ITV.
Kwenye kingamuzi cha Azam, Radio 1 inapatikana kwenye channel 061 na Capital Radio channel 064. Kwenye kingamuzi cha Digitech, Radio 1 inapatikana kwenye channel 201 na Capital Radio channel 203. Kwenye kingamuzi cha Zuku, Radio 1 inapatikana kwenye channel namba 987 na Capital Radio channel 989.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Asante sana mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha Kipima Joto. Tumerejea tena, tunaendelea na mjadala kuhusiana na kuendelea kukamatwa kwa viuatilifu feki sehemu mbalimbali nchini. Je, mamlaka husika za udhibiti zimeshindwa kutekeleza wajibu wake? Hapa studioni ninaye Bwana Ushingi Shila ambaye ni kutoka ofisi ya usajili na udhibiti, mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu, lakini vile vile Bwana Onesmo Kenneth, yeye ni katibu mtendaji CropLife Tanzania. Wao ni waingizaji, wasambazaji na watengenezaji wa viuatilifu. Lakini vile vile Bwana Rafael Mwezi ambaye naye ni kutoka TPHPA kwa maana mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu. Kwa sasa pia mtazamaji, unaweza ukashiriki nasi kupitia nambari ya simu ya 0767 444 701, 0767 444701. Namba iko kwenye skrini yako hapo, na kama ni unasikiliza kwenye redio basi bila shaka umenipata vizuri. Na ukipiga simu hakikisha umeshapunguza sauti ya televisheni yako, au kama ni redio umepunguza mpaka mwisho, ili tuweze kuelewana kile ambacho unataka kuchangia moja kwa moja katika kipima joto cha siku ya leo. Nisome wale ambao wametuandikia pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii upande wa Facebook. Anaitwa Filipo Memba wa Dar es Salaam, anasema ndio mamlaka husika zimeshindwa kuwajibika vema katika kuzuia viuatilifu feki visiwepo, wachunguzwe kwa nini wameshindwa, huenda rushwa imetawala. Huyo ni Filipo Memba. Hassan Mlacha anatokea Kaloleni Moshi, anasema kuendelea kukamatwa kwa viuatilifu feki sehemu mbalimbali nchini, kwa kweli kwenye hili wameshindwa kudhibiti. Hizi mamlaka husika pia ni sehemu kubwa kuna rushwa ambayo inaweza ikawa inavuruga na mambo mengine na kwenye maamuzi, yani hivyo. Haya, na nilikuwa nikisoma hapa ujumbe wake. Hassan Mlacha, karibu sana kutoka Moshi. Hassan, hello.
Habari ya usiku Juliet Robert.
Hello.
Halo, habari ya usiku. Halo.
Hello.
Habari ya usiku Juliet.
Salama kabisa, karibu katika Kipima Joto, tusikie maoni yako Hassan.
Sante. Hassan Mlacha anaongea kutoka Kaloleni Moshi.
Karibu sana.
Juliet Robert, nimewasikiliza sana hao jamaa zetu wa viuatilifu wanaoingiza viuatilifu wanaofanya kila kitu. Kuna siku moja nimeenda kwenye duka la zana za kilimo, nikakuta, sijajua ndio hao au ndio watu gani, nikakuta kwenye mazingira wameshamkamata mtu huyo mtu ana hivyo vitu feki, lakini sasa ni miaka mingi kidogo ya nyuma.
Sasa najiuliza hawa watu wameenea nchi nzima au ni watu tu wanakaa Dar es Salaam na huku mikoani hawana mawakala? Kwa sababu tumekuwa wakulima wanapata hasara kwa sababu unauziwa kitu ambacho labda dawa ya kuua magugu. Kwa mfano kwa wakulima wa mipunga wanakuwa na zile dawa za kukausha majani ili kukwepa palizi, kwa sababu kilimo cha sasa ni kilimo cha kisasa ambacho hakihitaji mkulima apauke. Mkulima anatakiwa awe nadhifu kama ninyi mlivyo. Sasa unanunua dawa alafu dawa haifanyi kazi shambani, alafu sehemu kubwa unakuta kuna dawa ambazo zimesha expire. Wanadhibiti vipi suala la dawa zilizo expire? Kwa sababu mkulima mwingine ananunua dawa alafu hawezi kusoma hiyo kitu yenu mnaita expire date. Na ninyi hao watu na nimewasikiliza vizuri, wana maelezo mazuri, lakini sasa tunashindwa kujua ikitokea umekutana na dawa feki, umeshapeleka nyumbani, unajua nimenunua duka lile, labda unapiga simu kwa nani ili tuweze kupambana na, kwa sababu wakulima wanapata tabu sana, lakini sasa pakukamata wanashindwa kuwa wakamate kwa nani. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, niwatakie kazi njema, nishukuru wana maelezo mazuri, lakini sasa tunachokutana nacho kwenye pembejeo inakuwa ni tatizo kubwa. Kazi njema Juliet Robert na wataalamu wako hapo studio.
Naam, asante sana Hasani kwa kutupigia simu, tunashukuru sana. Haya, na tumemsikia Hasani huyo kwanza kauliza kwenye lile swala la ushirikiano, wanafanyaje wakikuta kuna hizo masuala hayo, makosa kama hayo, wanawasiliana na nyinyi kwa namna ipi? Rafael,
Asante ndugu mtangazaji. Baada ya kipindi tutatoa namba ya bure ambayo
pengine uhitaje sasa hivi tu.
wananchi
Au ni mpaka ya kutafuta? Basi tuendelee, atatusaidia wakati Onesma wakati Bwana Ushinge anatusaidia kutafuta, tuendelee kwenye
tuta nani ya. Kwa hiyo labda nianze hili ambalo amesema kwamba tuko Dar es Salaam peke yake au maeneo mengine. Ya, mamlaka iko nchi nzima. Tunafanya kazi kwenye kanda. Tuna kanda ya mashariki, kanda ya kusini, kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya kaskazini. Kwa hiyo kwenye hizi ofisi za kanda zote tuna wakaguzi, lakini pia mipaka yote nchini, mipaka yote kuna wakaguzi wetu wapo katika maeneo yote ambayo vitu vinaingia au kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hatupo Dar es Salaam peke yake.
Na hili la wataalam Rafael ni swala ambalo pamoja na Hassan kulizungumza, lakini pia wengi wamekuwa wakilalamikia hilo sana kwamba hawaoni wataalamu wenu katika maeneo, kwa mfano kule ngazi za vijiji, mpaka kuonekana sasa ni kwamba hakuna wataalamu wa kutosha, mamlaka haina watu wa kutosha kuwasambaza maeneo yote kuweza kusaidia, kwa sababu nchi nzima watu wanafanya kilimo. Ni tatizo liko wapi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Mamlaka kwa sasa hivi tunafanya kwa kanda, lakini pia tunashirikiana na maafisa kilimo kwa kila wilaya. Kwa kila wilaya tuna wale DICOs tunashirikiana nao kupata taarifa kutoka ngazi za wilaya. Kwa hiyo tumecentralize kwenye ngazi za kwenye kanda, lakini pia kwenye utoaji wa huduma zetu tunashirikiana na kwenye ngazi za wilaya kwa kila wilaya nchini. Si kwamba tumekuwa kwenye hizi kanda tunahusika tumefikia hapo mwisho, hapana. Tunashirikiana pia na watu wa wilaya.
Kwa maana maafisa ugani pia.
Ndio afisa ugani kwa kila wilaya.
Ameuliza pia kwenye lile la dawa zilizokwisha muda wake, kemikali zilizokwisha muda wake, viuatilifu mnafanyaje pia kwenye kuviondoa sokoni?
Asante. Kwa wale ambao wanauza kwa rejareja, wanashauriwa warudishe kwa wale watu ambao wameuza jumla. Nakumbuka scenario moja mwalimu wangu aliye kuniambia kwamba gharama ya kuteketeza ni kubwa kushinda kutengeneza. Kwa hiyo kiuatilifu kina utaalamu wake jinsi ya kuteketeza. Kwa hiyo wale ambao vimeisha muda wao na wanatumia kwenye ngazi zile za chini, tunashauri wazikusanye kwenda kwa wasambazaji wakubwa. Wasambazaji wakubwa wao ndio wana utaalamu wa kushirikiana na mamlaka namna bora zaidi ya kuteketeza. Wasivitupe holela, wasivichome moto kwa sababu vina madhara kwenye afya zetu na mazingira. Kwa hiyo tunawashauri viuatilifu ambavyo vime expire wavirudishe kwenye maeneo ambako walikovitoa, kuanzia ngazi ya chini kuja kwa wasambazaji wakubwa.
Sawa sawa. Bwana Ushinge, umeshapata hiyo mawasiliano ili tuweze kuondoka kwenye hilo?
Naam, nimepata.
Karibu.
Naam, asante. Kwa matatizo yote yanayohusiana na masuala yanayosimamiwa na mamlaka, iwe viuatilifu au wadudu au magonjwa ya mimea. Hii ni kwa vyote, si viuatilifu peke yake. Basi wanaweza wakapiga simu ya bure kupitia namba ifuatayo ni 08 00 11 00 31.
Irudie tafadhali.
Naomba nirudie, ni 08 00 11 00 31. Ni namba ya bure kabisa.
Ni namba ya bure. Kwa hiyo yeyote mwenye matatizo masuala ya viuatilifu na mimea, afya ya mimea, basi anawapata.
Naam. Afya ya mimea wasisite kutupigia wakati wote.
Sawa, nashukuru sana.
Naam.
Tunaye Kibanda kutoka Njombe, karibu sana mtazamaji.
Ndiyo, nakusikia.
Karibu.
Sawa, nataka kuuliza. Asante, nashukuru. Nina maswali mawili. Swali la kwanza ninauliza kwa habari ya viuatilifu ambavyo vimeingia nchini na vimefika kwa wakulima, alafu vimetumika, na baada ya kutumika inakuja taarifa kwamba vina madhara kwa binadamu na vinatakiwa visitumike tena. Kwa mfano, kuna zile dawa endosulfan na zinginezo. Sasa hili limekaeje? Lakini pia swali la pili, kuna viuatilifu ambavyo vimekuja Tanzania na vinapotumika kwenye mazao, kuna makampuni ambayo yananunua mazao Tanzania. Wanapokuja kununua mazao Tanzania, wanatoa directives kwamba kama umetumia dawa hii na dawa hii hatununui. Kwa mfano, kuna madawa ya kuua magugu.
Pengine Kibanda,
Ndio.
nafikiri tuendelea kuuliza bila kutaja makampuni au kutaja hiyo aina ya kiuatilifu.
Okay, sawa.
Uzungumza tu kwa ujumla wake.
Okay. Sawa sawa.
Na tafadhali tusaidie kupunguza sauti ya televisheni yako.
Haya. Kwa hiyo kuna madawa ambayo sawa sawa sawa.
Ndio. Sawa, tunakusikiliza, malizia.
Sawa.
Wewe.
Sasa dawa ambazo makampuni yanatoa certification kwamba ukitumia herbicide hizi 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 hatutanunua mazao kwako. Kwa wanatoa directives kwamba ni herbicide fulani tu ukizitumia ndio tutanunua mazao. Kwa mfano, kuna makampuni kadha wa kadha ambayo sitaki kusema kama mlivyoshauri. Sasa ukiwa na mazao hayo, tumia chemicals hizi tutanunua, tutumia chemicals hizi hatutanunua. Na hizo chemicals zote zimekuwa certified na makampuni haya ya Tanzania, TPRI and so forth and so forth.
Sawa, swali lako sasa hapo.
Sasa hili pia limekaaje?
Sawa, tunashukuru sana Kibanda.
Ndio.
Au bado una lingine?
Hapana, ni haya.
Asante sana, wasalimie Njombe.
Sasa.
Shukran. Haya. Sijui la nani, tuanzie kwa nani? Kwa Onesmo, unaweza ukazungumzia kidogo?
Nitajibu ile swali la pili la mjumbe.
Karibu.
Kwanza nitajibu.
Ataanza pa, utaanza hiyo?
Tuanze na la kwanza basi labda.
Sawa sawa. Sawa.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nashukuru kwa Kibanda kwa maswali mawili mazuri. Sasa hili la kwanza la kwa nini baadhi ya viuatilifu ambavyo sisi kama mamlaka tulivisajili lakini ya baadaye tulivisema visitumike, vina madhara.
Vina madhara kwa binadamu.
Ya ni kweli yuko sahihi, na hata kama atakuwa nakumbuka miaka yeye zamani Kibanda, Kulikuwa kuna sumu zinaitwa DDT. Miaka ya zamani zilikuwa zinatumika sana kuua mbu, lakini sasa hivi hazipo tena kwenye soko. Kwa hiyo nimesema kama maelezo yangu ya awali, viuatilifu hivi ni teknolojia, vimegunduliwa kwa teknolojia na zimefanyiwa utafiti. Na kiuatilifu kimoja ili kiweze kugundulika inaweza kachukua miaka 20 mpaka 30 ndio kinagundulika. Na kikishagundulika si kwamba akiendelee kutafitiwa, kinaendelea bado kufanyiwa utafiti. Lakini hizi haziitwi dawa. Naomba ili Juliet, pia zinaitwa sumu.
Inaitwa sumu.
Kwa hiyo sio kama dawa za hizi, ni sumu. Kwa hiyo kama sumu zingine zinaua, zina madhara. Kwa hiyo hata kama ingekuwa bado ni sumu, ni sumu. Kwa hiyo tafiti zikiendelea kufanyika baada ya ugunduzi zinakuja kutupa alert kwamba hii sio sahihi, hii sio sawa. Lakini pia Tanzania sio kisiwa, ni sehemu ya dunia ambako kuna mikataba mikubwa ya dunia ambayo inasimamia viuatilifu hapa duniani, ambayo mikataba sisi tumeridhia na tumesaini. Kwa hiyo mikataba hii inatufanya dunia tuwe sehemu moja, kwamba sumu zinazotumika Tanzania ziwe sawa na sumu zinazotumika dunia zingine. Kwa hiyo ndio maana utakuta kama alizosema hizi, ni kweli nchi kama nchi tumezizuia zisitumike kutokana na tafiti, lakini pia na mikataba ya dunia ambayo imezuia tusiendelee kutumia.
Kwa ni kwamba ambacho sawa wanachopaswa kuelewa ni kwamba inaweza ikaja hicho kiuatilifu kikapita kwenye maabara yenu mkakipitisha kwamba ni sawa kitumike, lakini baada ya muda kutokana na tafiti zingine mkaja kuona kwamba hakistahili kuendelea kutumika, mnakitoa.
Kitaalamu zinaitwa highly hazardous pesticides. Kabisa kabisa,
Kwa hiyo hizo ni taratibu za kawaida kwenye utaalamu wenu.
utaratibu wa kawaida na ni swala endelevu.
Na sio kwamba kilipita tu bila hata kufanyiwa utafiti.
Hapana, vinafanyiwa utaratibu na vinatumika duniani kote, lakini baada ya tafiti za muda mrefu, si Tanzania peke yake, dunia nzima wakijiridhisha kwamba kwa tafiti hizi, kwa vigezo hivi, hii haitakiwi, haina sababu kuendelea kutumika. Maamuzi ya dunia, na sisi kama Tanzania tunakuwa sehemu ya dunia, kwa sababu mazao tunayezalisha tunakula sisi wenyewe, lakini wanakula watu wengine duniani. Kwa hiyo lazima tuwe sehemu ya dunia, hatutakiwi kujitenga.
Sawa sawa, tuende kwenye swala la pili.
Asante. Swali la pili,
Makampuni yanakuja kununua yanawaambia msitumie, ukitumia dawa ya sumu hii hatutanunua, kwa hiyo tumia hii.
somo hii naam, ni sawa kabisa. Muuliza swali alichopaswa kujua tangu kwenye hatua ya awali ya uzalishaji, anachopaswa kujua, anazalisha soko, anazalisha mazao, amelenga kupeleka soko gani? Kwa sababu kila soko, hasa haya masoko ya nje, huwa yana mahitaji yake ya ubora na viwango, na viwango vinatofautiana. Soko la Ulaya ni tofauti na soko la Marekani, ingawa bidhaa inaweza ikawa ni ile ile parachichi. Kuna vitu wanavizingatia. Kwa hiyo kuanzia kwenye hatua ya kulima, na wengine wanachagua mpaka aina ya mbegu ambayo wanataka. Kama ni parachichi, basi tunataka aina fulani ya parachichi, mfano tu. Kwa hiyo mhusika anapoanza kuandaa kilimo chake cha kibiashara, anapaswa atambue analenga kupeleka soko gani, ili ajue matakwa ya soko husika, ili wakati sasa anafanya maandalizi ya kulima, basi yale matakwa awe anayatimiza mpaka anapofikia hatua ya mwisho, kwa sasa ninavuna. Haya masharti yote anakuwa ameyazingatia. Lakini ni ngumu kwamba wewe umelima kwa utaratibu unaojua wewe, alafu sasa leo unasema sasa leo naamua siku leo nataka kupeleka hii bidhaa Uholanzi, lakini hujawahi kujua mahitaji ya soko la Uholanzi labda la mboga mboga likoje. Kwa kuna vitu vingi unakuwa umekiuka, na ndio maana unakosa soko, kwa sababu ile bidhaa haina ubora au viwango vinavyokubalika na soko husika.
Kwa hiyo hili analolizungumza Kibanda ni kawaida, sio jambo la ajabu kwamba Mnunuzi kumpangia huyu anayemuuzia kwamba unatakiwa utumie dawa nani, sumu gani, kiuatilifu gani, sio tatizo.
Ni kawaida, wala sio la ajabu. Ndio, sio tatizo.
Pengine sasa kwenye hilo kuna namna yote nyinyi, kwa sababu najua serikali ni moja, kushirikiana na taasisi zingine kuwasaidia wakulima pia kwenye hilo, kuelewa hilo ambalo unalisema, kuepusha sasa mtu amesha otesha parachichi zake pale Njombe, alafu mwisho wa siku anaambiwa bwana, hizi mimi siwezi kuchukua kwa sababu ulitumia hiki.
Naam. Yeah. Ni sawa. Kuna namna nyingi ya kufikia lengo hilo hilo. Kwa mfano, kwa wale wakulima wa mboga mboga na matunda, huwa tunawashauri wawe wanachama wa TAHA, ni Tanzania Horticultural Association. Yeye anawasiliana na masoko mengi duniani, anajua viwango vingi vya masoko ya dunia, lakini vile vile huwa anasaidia wanachama wake katika kufikia vile viwango vya soko husika. Ukiwa mwanachama wa TAHA, huo ni mwamvuli wa kwanza. Lakini kwa wanaolima mazao mengine nje ya mboga mboga na matunda, anaweza akaanza kwa kupiga simu mamlaka. Tuna ofisi za afya ya mimea, wakamshauri namna bora ya kufikia soko analotaka kulilenga, kwa sababu huwa kuna sehemu afya ya mimea inashiriki katika kuwezesha masoko ya mazao nje ya nchi. Mchakato lazima upitie kwenye hatua fulani, lazima upitie mamlaka, hasa inapofika kwenye swala la wadudu na magonjwa fulani fulani ambayo hayatakiwi kabisa kuonekana katika nchi husika, ambao huwa tunaita ni visumbufu vya kikarantini, kwa maana kwamba vimezuiwa kabisa kwenye soko la nchi fulani, hata dalili hazitakiwi kuhusika pale. Kama mamlaka ya afya ya mimea huwa tunahusika kwa kiwango kikubwa. Mambo mengine huwa wanakuja watu wengine. Kwa anaweza kapiga si mamlaka, tumetoa ile simu ya bure, akapata ushauri. Namna nyingine ni balozi za nchi husika, vile vile wanaweza kusaidia kwamba bwana, mimi nimelenga soko la China, soya, ninaomba utaratibu wa kupeleka soya China. Atapewa utaratibu kushirikiana na mamlaka. Kwa hizo ni njia ambazo wanapaswa kuzijua awali kabla hajafikiria sasa kwenda shambani, ajue matakwa na mahitaji ya soko husika ili aweze kusaidika mapema kabisa. Asante.
Sawa, nakushukuru. Na kwenye hili la matumizi nimepata swala lingine hapa, na hiyo pia kwenye kuepusha madhara kwa huyu ambaye anatumia hiki kiuatilifu, kwa maana tunaambiwa kwamba kama ni sumu, maana ina madhara mengine, kwa maana inaweza ikasababisha ikitumika ndivyo sivyo ikaleta magonjwa. Kuna masuala hapo ya saratani na magonjwa ya ngozi. Huku nako tupo utaratibu, mtumiaji au mkulima sasa hivi ameenda kununua kiuatilifu, ni hatua gani ama anatakiwa kuzingatia nini anapotumia kiuatilifu chake kuepusha yeye kupata madhara, yeye mbali na mazao yale anayoyajoishia hicho kiuatilifu, yeye mwenyewe kama binadamu?
Asante ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza kabisa, mamlaka tunasisitiza kwenye matumizi sahihi na salama, matumizi ya vifaa kinga. Kitaalamu nasema personal protective equipment. Hakikisha amevaa vifaa vya kujikinga yeye mwenyewe ili zile sumu mbali na matumizi zisimuingie kwenye mwili wake. Kwa hiyo kama anapuliza, hakikisha amevaa gloves vizuri, amevaa kichuja hewa, amevaa apron ambayo ikimwagikia kwenye ngozi, na hivi viuatilifu vinaweza vikamuingia kwenye mwili wake kupitia sehemu kuu mbili, sehemu kuu tatu, na wataalamu wanasema zinaweza kufika hata nne, lakini kuu ziko tatu. Anaweza zikamuingia kwa njia ya hewa, kwa njia ya kinywa au kwa njia ya ngozi. Kwa hiyo hizi sehemu kuu tatu ambazo viuatilifu vinaweza vikamuingia kwenye mwili wake, anatakiwa ajikinge kwa kuvaa hivyo vifaa kinga, ili kuhakikisha kwamba hapati madhara. Na madhara hayo yanaweza kuwa aina mbili: madhara ya papo kwa papo au madhara ya muda mrefu. Madhara ya papo kwa papo kitaalamu tunasema ni acute health effects. Anaweza akapata muwasho wa ngozi, kichwa kaanza kumuuma, kichefuchefu, kizunguzungu, akapoteza maisha. Hayo madhara ya papo kwa papo.
Lakini pia kuna madhara ya muda mrefu kama vile saratani, matatizo ya mifumo ya uzazi, matatizo katika mfumo wa kinga. Haya madhara ya muda mrefu. Kwa hiyo ili asipate kokote lazima atumie vifaa kinga ndio aweze kujikinga. Na kama nilivyosema awali, hizi ni sumu. Kwa hiyo kujikinga ni muhimu. Ukiacha kujikinga unapata madhara.
Sawa sawa. Tukirudi kwenye masuala pia ya udhibiti, swala lingine ambalo linazungumzwa ambalo linatajwa pia kuchangia tu, na hili ni kwenye usambazaji. Tumekuwa pia ile, karibu.
Labda Juliet, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye swali la kibanda, maswali ya kibanda.
Sawa, karibu, karibu. Karibu sana.
Nafikiri kinachomsumbua kibanda pia ni kuelewa kwamba kuna viwango tofauti tofauti kwa soko tofauti tofauti, na kama alivyoeleza ndugu yangu kutoka mamlaka, kiwango ama viwango vinavyowekwa na soko fulani vinaweza vikawa vipo juu ya viwango vya kawaida. Kwa hivyo vinakunyima kutumia mbinu fulani fulani ambazo ni za kawaida.
Sawa, nikukatisha hapo tena tupokee simu ya mtazamaji. Frank, karibu. Filipo, karibu.
Habari zenu hapo studio?
Karibu sana Filipo.
Asante, habari zenu hapo studio?
Salama kabisa, habari za kwako?
Mimi niko salama kabisa, niko poa kabisa.
Haya, karibu tusikie una nini la kuzungumzia kwenye mada yetu ya leo.
Asante. Asante sana. Mimi na mambo mawili. Kwanza, unajua wafanyabiashara wanataka faida. Kwa hiyo utakuta hao wenye kutengeneza hizo dawa wanapunguza ubora kidogo kusudi wapate faida nyingi. Umeona? Ndio maana vitu vinakuwa feki, vitu vingi tu vinakuwa feki kwa sababu hao ambao watengenezaji wanataka faida. Na siku zote wafanyabiashara watakaga faida. Hiyo ndio sababu moja hapo moja. Na sababu nyingine ambayo mimi nimepiga simu nitaka kwa sababu maana ya kila haya madawa ya kuua wadudu yanasababisha sijui kansa, yanasababisha madhara. Mimi nilikuwa naomba watengenezaji waweze kufanya utafiti wakatengeneza dawa ambayo inafaa kwa binadamu. Kwa mfano kama maji tunakunywa bombani yanawekwa dawa na wadudu. Hata panya kuna dawa pia, unaweza kumwekea panya samaki au mahindi, hata mtoto mdogo akala asizulika, lakini panya akazulika. Je, waweze kufanya tafiti wagundue dawa ambazo hazina madhara ya binadamu, ambazo zinaua wadudu vizuri na hazina madhara. Hizi dawa ambazo kwa binadamu ni hatari pia katika kula iko hayo mazao ambayo yanatokana na kupuliza hizo dawa ni hatari pia kwa afya ya binadamu. Waweze wakatumia mbinu mbadala pengine mwarobaini au dawa nyingine kichaa, wakatengeneza dawa ambayo mfano kichaa kipuliza hazina madhara ya binadamu. Kwanza zina afya. Yangu, asante sana.
Sawa sawa, tunakushukuru sana Filipo, tumepata vizuri ujumbe wako. Haya, karibu Bwana Onesmo, nafikiri hata pia yanakuhusu.
Mzalishaji.
Karibu.
Tunapunguza ubora ili tupate faida. Sijajua kwamba amekutana na nini, maanake siwezi nikasemea sana huko alikokumbana nacho. Inawezekana ni kitu ambacho kilikuwa na madhara zaidi, lakini nadhani ameongea general kwamba wafanyabiashara wanapenda kupata faida zaidi. Kwa hivyo kama itabidi apunguze ubora, atumie mbinu ambazo sio sahihi, kuna watu aina hiyo wanaweza kufanya hivyo. Lakini sisi tunashukuru kwamba mdhibiti ubora sio sisi. Mdhibiti ubora yupo na sio mmoja. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba hayo anayosema ndugu Filipo yasitokee. Lakini kama nilivyosema, kwa sababu soko ni kubwa na biashara zipo nyingi za aina mbalimbali katika mnyororo huu, inawezekana kuna watu ambao wanaweza kutumia mianya fulani fulani kufanya haya ambayo anasema Filipo. Na sisi ndio maana kila siku sasa hivi hili swala la viuatilifu visivyo na ubora ni changamoto kubwa kwa watengenezaji na wasambazaji kuliko hata wanavyofikiria watu, kwa sababu inaua soko. Sema sasa pale ambapo vinakamata viuatilifu ambavyo havina ubora kwa maslahi ama kwa wito ama ombi la watengenezaji wenyewe, inawezekana haina kelele nyingi kama inavyosemwa na mkulima ama hivyo. Lakini sasa hivi sisi ndio tunamfuatilia mdhibiti, sio mmoja tu. Nadhani hata juzi tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kabla haijarekebishwa, na Ametusaidia, ametoa agizo kwamba sasa mamlaka zote hizi tukae nao pamoja, ila sisi tuwaambie tunayokutana nayo katika kudhibiti viuatilifu visivyo na ubora. Kwa hivyo sisi tunafikiri hicho kikao kitaitwa hivi karibuni na hao wenzetu watakuja na mamlaka zote, polisi awepo, mwendesha mashtaka awepo, mkemia mkuu awepo, tuwaambie sisi tunachokiona. Maana watu wanafikiri kwamba sisi ndio tunafurahia sana, kumbe kinatuumiza sisi kuliko watu wanavyofikiria. Lakini hili la kwamba tufike sehemu tuwe na viuatilifu ambavyo aidha havina madhara kabisa au madhara yamepungua sana, nadhani hili ni ombi la kila mmoja wetu kwamba kama tuna kitu ambacho kinaweza kutusaidia kisichokuwa na madhara, tutafurahi, tutashukuru. Lakini kuna vitu viwili vinaenda kwa pamoja sasa hivi. Teknolojia inakuwa, mabadiliko ya tabia nchi pia yanaongezeka.
Yanaongezeka.
Kwa hivyo tunajaribu kuoanisha teknolojia na mabadiliko ya tabia nchi kiasi kwamba kama tutajitahidi zaidi, teknolojia ikakua zaidi, labda tutaweza kudhibiti haya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Huwa natoa mfano mmoja mdogo sana na naisema mara kwa mara, kuna watu nasema sisi tumezoea tangia tunakuwa wadogo, unaona mahindi yakioteshwa mpaka anavunwa, labda umeweka mbolea basi. Lakini kuna maeneo sasa hivi nchini ambayo usipopuliza dawa kwenye mahindi huvuni. Viwavi jeshi sio kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kama zamani. Sasa hivi ni kitu ambacho watu wanaona, yani mtu asipopiga dawa kwenye mahindi havuni. Kwa hivyo sasa hiyo ni mifano ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini hata sisi tunatamani kwamba kuwe madhara haya yapungue. Ndio maana sasa hivi wanaongelea viuatilifu, wanaongelea kuhusu viuatilifu vya kibiolojia. Lakini ukiangalia teknolojia hiyo na hitaji lililopo nchini, nilikuwa naangalia takwimu zile za sensa ya kilimo, wanasema matumizi ya pembejeo nadhani kama sio 26, asilimia 26 ya pembejeo ama viuatilifu, asilimia 26. Ina maana bado matumizi, bado sisi tunaona madhara makubwa, lakini matumizi kwa kiwango ambacho kinatumika bado ni kidogo sana. Sasa tunashirikiana na wadau hawa, tunatumai kwamba teknolojia inapokuwa madhara haya yanaweza kupungua, lakini kwa sasa hivi tunaangalia tuache kula au tule. Kwa hivyo inafika pia tuangalie pia na usalama wa chakula zaidi, sio usalama wa afya alafu tushindwe kula.
Tushindwe kula.
Nafikiri sisi tunaangalia kwa engo hiyo. Lakini kama ana kwa mfano haya ya ubora, kama ana kesi moja au mbili, amwambie mdhibiti na sisi tutafikishiwa na tutaangalia jinsi ya kusaidia naye
Ya kusaidia. Sasa nikukatisha, ulikuwa ukizungumzia, pengine umalizie kwenye swala lile la
la kibanda.
ununuzi wa mazao, kampuni inasema inataka hili.
Sasa nafikiri labda yeye nadhani alivyokuwa anajaribu kuanisha kwamba haya matakwa ya soko yasimamiwe na mamlaka, na ni kitu kidogo kigumu. Mimi nakumbuka hata kwenye sekta hizi mimi nishai kupita. Unafika, sio yeye ameongelea viuatilifu, lakini pia kuna tatizo la visumbufu. Wewe unauza parachichi nchi za nje, lakini pembeni ya shambani mwako kuna mtu analima mahindi. Yeye anapiga dawa fulani hivi, upepo unaleta kwako. Sasa hapo tena unatamani kungekuwa na mamlaka ambayo anadhibiti sote, lakini sasa masoko yenu ni tofauti. Ndio maana alivyomwambia mheshimiwa kwamba apate mafunzo zaidi jinsi ya kudhibiti visumbufu hivi kwa ajili ya soko ambalo analiuzia. Ni changamoto ambayo ni kawaida kidogo.
Sawa sawa. Tunaye Lawrence kutoka Geita, karibu sana.
Habari ya hizi.
Salama kabisa, karibu.
Asante, mimi naitwa Mr. Lau, niko mji mdogo wa Masumbwe, wilaya Mbogwe, mkoa wa Geita. Mimi nataka nichangie kidogo. Halo?
Tunakusikia vizuri, endelea.
Kwamba kuhusiana na hii habari ya viuatilifu, mimi shida yangu ni moja. Viuatilifu ambavyo vina serikali ina ama wataalamu wanapiga chapuo kwamba vinasaidia, shida yake ni moja. Kwa mfano, tunaona kwenye mazao mengi yanaharibiwa sana na wadudu. Watu wanapuliza dawa lakini hamna kinachoendelea. Na sisi ambao tunaishi pembezoni, yani tunaishi karibu na nchi jirani, inasemekana, mimi sio mzoefu na sio mkulima ambao natumia haya madawa, lakini kwa sababu tunaishi kwenye jamii inayoshughulika na hizi habari, inasemekana kwamba madawa yanayotoka nje ya nchi yanakuwa na uwezo kwenye mazao na kwenye mifugo, lakini haya ambayo yanauzwa ndani ya nchi na ambayo saa zingine serikali inapambana kwamba ukionekana labda una viuatilifu ama Vidudu ambavyo vimetoka nje inaonekana kwamba havina ubora ama havijasajiliwa ama vyovyote. Sasa mimi nataka wanisaidie kwamba kwa nini haya madawa ambayo viuatilifu vinavyotoka nje ya nchi vinaonekana vina ubora kuliko hivi ambavyo sisi vinapatikana kwenye masoko yetu, na mfano mdogo tu kwamba hapa sitaki kutaja, lakini sisi unafikiri watu watajua kwamba tuna nchi mbili tatu ambazo ni jirani zetu hapa, inaonekana kwamba viuatilifu vyao vina ubora na watu wanavipenda, lakini sasa wanapokuja wataalamu ama watu ambao wanashughulika na hii habari ya viuatilifu ama madawa mengine ya kuua wadudu pamoja na mashambani pamoja na mifugo, kwamba wanavikamata kwamba unauza vitu ambavyo havijatoka, havijasajiliwa, havijafanyaje, mamlaka zinazohusika na hii habari havijaruhusu. Lakini hivi vilivyopo, mimi narudia kusema, kwa nini vinakuwa uwezo wa kuua havina? Kama ndo mchangiaji yule aliyezungumza mwanzo kwamba wanapunguza ubora ili waweze kupata faida, mimi nakubaliana naye. Sasa hapa hebu watusaidie kwamba kwa nini vya kwetu havina uwezo, lakini vinavyotoka nchi jirani vina uwezo na vinauzwa kwa wingi mno, pamoja na kwamba vinauzwa kwa kificho. Mimi niwatakie majukumu mema sana.
Lawrence, kabla hujakata simu, unamaanisha vile vinavyotengenezwa hapa nchini kwetu
Na hata kama ambavyo ni vya nje ya nchi, lakini ambavyo serikali inasema imeviruhusu na imevisajili kutumika hapa, vile ambavyo inaonekana vinakuja kinyemela kutoka nje ndo vinaonekana kwamba watu wanavipenda na kwa hasa kwa mfano wafugaji pamoja na wakulima wa bustani.
Imevipitisha. Sawa. Sawa,
Sasa kwenye mazao mengine sijajua, lakini kwenye bustani pamoja na mifugo inaonekana kwamba mtu akiweka kwenye, akiogesha ng'ombe ama akachoma sindano ama akafanya vyovyote, inaonekana kwamba vina ubora kuliko hivi ambavyo serikali inasema imeviruhusu na vimesajiliwa kwa hapa ndani ya nchi.
Sawa, asante sana Lawrence, tumekupata vizuri sasa.
Asante.
Haya. Nani?
Naomba nianze.
Karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Nashukuru kwanza Misalau kutoka Geita kwa swali zuri. Ni kweli haya ni maoni ambayo sisi tunapokea kama mamlaka. Lakini pia nchi inaongozwa na sheria. Mamlaka hii imeundwa kupitia sheria namba 4 ya mwaka 2020, ambako moja kati ya matakwa ya kisheria ya Watanzania ni kutumia viuatilifu ambavyo vimesajiliwa hapa nchini, ambavyo vimethibitishwa na mamlaka. Kwa hiyo ukikutwa na kiuatilifu ambacho hakijasajiliwa na mamlaka au kimetoka nchi kina usajili wa nchi jirani, hii ni kosa kisheria. Kwa hiyo na kama mamlaka tuna jukumu pia la kulinda ubora, lakini pia ni kuhakikisha kwamba viuatilifu hivi ambavyo vinatumika vinakidhi vigezo. Kwa hiyo lakini ni dhana ambayo kama Watanzania hatutakiwi kuendelea nayo kwamba vya nje ndio vizuri zaidi kushinda vya kwetu ndani. Tunapenda kutoa rai au kushauri tupende vya kwetu. Tupende vya kwetu.
Lakini sasa yeye anasema kwamba pengine anazungumza kutokana na uzoefu kwamba wakitumia hivyo ambavyo havijasajiliwa hapa ndani vinafanya kazi vizuri, tofauti na vile ambavyo nyinyi sasa ndio mmevisajili, mmeruhusu vitumike.
Ndio tunarudi kwenye ile dhana ya matumizi sahihi. Matumizi sahihi na elimu jinsi ya kutumia. Je, amefuata utaratibu matumizi sahihi na salama ya hivyo viuatilifu ambavyo vimesajiliwa hapa nchini? Kwa hiyo ni swala la ambalo linahitaji ufuatiliaji wa kina kuitatua hii hoja. Lakini kama mamlaka pia maoni kama haya tunayachukua, tunayafanyia kazi.
Sawa sawa, kwamba wakati mwingine mtafikia na mnaenda kufanya tafiti hicho ambacho unaona kinafanya kazi ili na nyinyi muweze kukiruhusu.
Haya ni maoni yake Laule.
Kwamba si anaweza akawa ndo amewapa tip hiyo kwamba mnaweza sasa mkakiangalia na iko.
Wanasema tunashukuru kwa maoni mazuri tumeyachukua kama mamlaka.
Sawa, karibu Bwana Onesmo.
Labda niongezee hivi. Kama ni kweli anachosema Lawrence, maana unajua sisi huwa tunasema mkulima ndio mtaalamu wa kwanza. Yaani wewe unaweza kusema utaalamu wako wote umetoka nayo chuo miaka mingapi, lakini mkulima anakuambia kitu mpaka unamshangaa, ama anakuambia hicho unachoniambia. Yeye ana experience ya siku nyingi, hawezi kufanya kazi.
Sio. Ndio.
Kama ni kweli anachokisema ndugu Lawrence kwamba kuna viuatilifu vinavyotoka kwenye nchi jirani ambavyo vina ubora, kwa sababu mkulima kila siku anatafuta suluhisho na kinachomfaa ni kile ambacho kinampa suluhisho. Kwa hivyo hata umdhibiti vipi, atakitafuta tu. Mimi nafikiri kwamba kama anachokisema ni kweli, basi Jumuiya ya Afrika Mashariki imetoa miongozo mbalimbali.
ambayo sasa inawawezesha hawa wanaotengeneza na kuuza viuatilifu katika nchi za Afrika Mashariki kuweza kusajili viuatilifu hivi katika nchi zingine katika utaratibu maalum tena wa kisayansi. Kwa hiyo mimi napenda kusikia zaidi, labda kama kuna viuatilifu hivyo na kuna mtengenezaji yupo nchi ya jirani na kumbe angeweza kukileta hapa nchini kikatufaa. Kuna taratibu za nchi na kuna taratibu na kuna miongozo ya Afrika Mashariki, inaweza katumika tu na viuatilifu hivyo vikaingizwa nchini, lakini kama hakina ubora basi nadhani ndugu zangu wa mamlaka wala hawatasikiliza mara mbili.
Lakini sasa ubora unatokana na nini? Ubora si matokeo. Kama wakulima wanakwambia kama
Na usalama wa afya pia inaweza kaa inaua wadudu na inakuua na wewe. Kwa hiyo
lazima wafanyie pia utafiti kwenye hilo. Kwa hiyo wakati mwingine pia maoni kama haya mnayapokea na kuyafanyia kazi, sio? Swala pia nilitaka kuuliza kuhusiana na swala lingine mara linatajwa ambalo linasababisha sana watu kuingiza viuatilifu feki ama kuchakachua vile vilivyopo. Ni swala pia la ucheleweshaji kwenye hivi viuatilifu kufika katika baadhi ya maeneo, na hapa na nadhani Onesmo pia hili linakuhusu nyewe mnaosambaza hivi viuatilifu, kuhakikisha vinamfikia mkulima pale anapopaswa kufikiwa na iko kiuatilifu ili aweze kuendelea na shughuli zake za kilimo. Hapa na kwenye utaratibu hapo ukoje? Kwa wakati mwingine mnakwama wapi kufikisha kwa wakati, kuepusha sasa wengine kutumia huo mwanya kuleta visivyo na ubora?
Mimi nitakujibu kwa mfano mmoja. Maana hizi ni panda shuka za biashara, dynamics za biashara. Nitakupa kwa mfano mmoja. Katika kipindi hichi cha corona, utakubaliana na mimi kwamba soko la China lilikuwa gumu sana. Kuna kipindi ambacho waagizaji wa viuatilifu hata mbolea nafikiri kulikuwa na tatizo kidogo. Sasa unakuta mahitaji yapo, ila uagizaji umekuwa mdogo, ukaleta shida kwenye soko. Unaweza kukuta kipindi hicho mkulima anatafuta suluhisho. Sasa unaweza kukuta pia kuwa kipindi hicho kuna mtu ambaye ni mjanja akatumia mwanya. Kwa mfano mimi najua kuna aina fulani ya viuatilifu ilisumbua sana kwa sababu ilionekana inahitajika sana alafu haipo. Sasa kuna watu wanaweza kama walitumia mianya kufanya vitu fulani. Lakini unapozidi kutoka sema kwamba kuelekea mikoa ya pembezoni, tatizo hili nafikiri linaongezeka zaidi. Kwanza lazima utakubali kwamba sio kila mtu anaweza kafika huko, labda mahitaji ni makubwa, lakini pia kuna suluhisho la karibu zaidi upande wa pili. Kwa hivyo unaweza kukuta kwamba sometimes ni tatizo la kibiashara, lakini wakati mwingine ni jiografia tu. Kwa mfano wapo karibia na nchi fulani, kwa hivyo ili uje Dar es Salaam ama uende Arusha na uende nchi ya jirani, unaona kuna unafuu. Kwa hivyo watu wanatumia njia mbalimbali. Kwa hivyo ni kitu ambacho hakina solution ya moja kwa moja, lakini sisi tunapoona kuna hitaji, pia wanachama wetu wanaangalia fursa zilizopo, na kama kuna fursa zina tunashirikishana. Kwa hivyo wale ambao wanaweza kafika wanafika vizuri.
Sawa sawa. Tuanzie hapa sasa. Kwenye hili la kudhibiti pengine vipungua kiasi kikubwa uwepo wa viuatilifu visivyo na ubora, lakini pia kumaliza kabisa mikakati ya mamlaka ni ipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mamlaka hii ni kama nilivyosema inatekeleza majukumu yake kupitia sheria namba 4 ya mwaka 2020. Mamlaka hii imejikita sana, moja kati ya mikakati yake mikubwa inajikita sana kwenye kutoa elimu, tukiwa tunaamini kwamba kumkamata mtu hiyo ni jambo la mwisho kabisa, lakini jambo la kwanza liwe ni elimu. Tutoe elimu kwa wadau wengi zaidi ili uelewa huu wa viuatilifu uwe mkubwa zaidi, ambako tunaamini uelewa ukiwa mkubwa, compliance au utii wa sheria na utaratibu wa shughuli zima za biashara za viuatilifu utakuwa mkubwa zaidi, ambako ndiko matukio haya ya viuatilifu feki yatapungua nchini.
Sawa. Asante sana Bwana Ushingi.
Naam. Pamoja na hayo, hivi karibuni mamlaka imejipanga kufanya utafiti fulani ambao unaweza ukasaidia Kwenye kile ambacho tutaita ni matumizi endelevu ya viuatilifu. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kama walivyosema wenzangu, na visumbufu na vyenyewe vinabadilika kuendana na mazingira. Kwa maana kwamba baada ya muda unaweza ukakuta kiuatilifu fulani kilikuwa kinafanya kazi kwa muda fulani, lakini kiuatilifu hicho hicho kadri unavyoenda kinaonekana tena hakifanyi kazi ile sahihi. Kwamba kuna kama dalili wale visumbufu kujenga usugu. Sasa hapa karibuni mamlaka inataka kufanya utafiti kwamba inakuja na teknolojia mpya kwamba kwa sababu kuna visumbufu vinaweza vikawepo. Kwa macho unaweza ukaona au visumbufu wote viwavi jeshi wao wote ni ukoo mmoja, lakini ukienda ndani zaidi kuna koo na koo ndani ya kundi hilo kubwa. Sasa inatakiwa tutambue, twende ndani zaidi, tutambue koo ndogo ndogo zilizoko kwenye ukoo mkubwa, na kutambua sasa ni kiuatilifu kipi kinafaa kwa ukoo upi, pasipo kuchukua ujumla wake.
Kinachoweza. Sawa. Nakushukuru
Tufikie huko ndo tutakuwa tuna matumizi endelevu ya viuatilifu.
ya viuatilifu. Bwana Onesmo, unaona ujumbe gani kwa wanachama?
Sisi kama taasisi tunakiri kwamba sisi tunaungana na mamlaka katika vita dhidi ya viuatilifu visivyo na ubora. Na tunaomba wadau wote pale ambapo tunakuwa hata na mashaka, maana pia kwenye kila kifungashio kuna namba ya muuzaji. Pigeni hizo simu na tutashirikiana nao katika kudhibiti ama kupambana na viuatilifu visivyo na ubora nchini.
Sawa sawa, nakushukuru. Labda utusaidie kutaja tena ile namba.
Asante. Namba ya bure ni 08 00 11 00 31.
Haya, ni 31 au 33?
31.
31. Haya, nakushukuru sana. Ni Bwana Ushingi Shila kutoka Ofisi ya Usajili na Udhibiti wa Viuatilifu, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA. Lakini vile vile nilikuwa hapa na Bwana Onesmo Kenneth, katibu mtendaji CropLife Tanzania. Wao ni waigizaji, wasambazaji na watengenezaji wa viuatilifu. Hali kadhalika Bwana Raphael Mwezi ambaye pia anatokea TPHPA. Tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na viuatilifu feki kuendelea kuwepo mtaani, mamlaka husika inafanyaje katika kudhibiti. Basi tuna la ziada sisi kwa siku ya leo, tunamaliza hivyo. Mimi naitwa Juliet Robert kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Sara Bakalalwa na wengine wote ambao wameshiriki kufikishia kipindi hiki. Asante sana mtazamaji na msikilizaji, na nikutakie wakati mwema. Endelea kuangalia ITV na kusikiliza Radio 1 na Capital Radio.